Wow.
Huyo mwenye alipeleka soul yangu huko Marine, ati nikae chini miaka 3 alafu nikufe.
Eh.
Achana na ule mwenye alikuwa ameua mapasta 13.
Mm. Eh.
Huyo Bishop B akakuja kwa ndoto, tukakaa, meza ilikuwa imeandaliwa na viti, tukakaa kwa ndoto.
Mm. Mm.
Sasa akaniambia kama, akanipea masharti, mtu analeta hivi mkono yenye mtu hana kichwa, analeta mkono hivi.
Mm. Mm. Mm.
The moment alikuwa anakaribia kufikia kwa shingo,
Anataka kukunyonga yani. Mm. Ni kukunyonga, anataka kukunyonga.
sasa lakini hana kichwa.
Eh.
Sasa analeta mkono hivi. Na sasa saa hiyo nimeona sheet yenye nimetandika kwa mattress, kwa kitanda, naona tu ni hiyo.
Mm. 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 Mm.
Sasa naona mtu analeta mkono hii. Alafu sasa haezi kutoa kafara immediately juu watu watashuku.
Eh. Yeah.
Anaacha ufanye kama mwaka mmoja,
Eh.
anakutoa. Ukisimama tu kwa hiyo madhabahu atajua vile ugonjwa itakuja, imani yako iko chini, atakutoa.
Mhm. Yes.
Sasa alikuwa ametoa mapasta 13 kafara ya pombe.
Eish, kafara before wewe. Eh.
Area addiction ya pombe. Masturbation ni mbaya.
Wa.
Na masturbation, shetani anakuanga punctual.
Mm.
Kama unafanya saa 6, ikifika saa 6 lazima ufanye masturbation.
Mm. Eh.
Na huwezi lala na bibi ama mwanamke yeyote kila siku, lakini masturbation unafanya kila siku.
Mm. What? So wewe ungefanya kila siku.
Kila siku, usiku na mchana.
Eh. Hello, good people, and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV. And today we are lucky and happy because we have a guest who was here last time na akashare story yake hapa, na mkawa mna comment sana, we need part 2. Nataka tujue alifanyiwa deliverance aje, deliverance yake ilikuwaje. He was the agent of the devil, alikuwa anaua watu akikunywa damu, hivyo alisema, na yeye pastor wake ndiye alimpeleka Marine, hakujipeleka. So ako hapa kusimulia part 2 of his story, and I believe kama uliwatch part 1 uli understand, na ukiendelea na part 2 utaelewa kweli Mungu anaokoa. So this is part 2, and maybe it is your first time to click or to come on this YouTube channel. Make sure you click link on the comment, link ambayo nimepin kwenye comment. Go and watch part 1 before this part 2, because amefanya hii part 2 after comments nyingi sana. Please, please KG, make sure this guy anarudi back. But there's another story hakueleza kwa hiyo story, anaenda kuwaeleza. Nitawashtua sana. Life is spiritual. So without wasting so much time, let's listen from him. Bro, salamu zako mimi nazipenda, maana unanipelekanga msee mdogo mdogo manze.
Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
Hii ni ya ugali.
Si mchele hii.
Oh, yangu ndio mchele. Yangu ndio mchele. Ukoje?
Nashukuru niko salama, labda Murang'a uko salama, mvua imetulia kiasi, nashukuru Mungu.
Habari ya Murang'a? Hatukuwa kunyeshi.
Nashukuru Mungu kabisa.
Tunashukuru manze. Kwa si unajua ukikuja hapa kukinyesha venye noma.
Sana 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 sana.
Matope. Ukoje lakini?
Niko salama, Mungu amenilinda.
Pole sana kwa yale ambaye alitokea, nilisikia ukitoka hapa hivi ukielekea mtaa mambo yalifanyika.
Kuna mishale mingi sana, lakini ukiwa na woga ndio adui anapata nguvu. Wewe ukiwa na woga, adui anapata nguvu.
Uliniambia ulipata 4 accidents.
Zilikuwa yani gari karibu mara 4 ndio nifike kwa nyumba.
What was happening?
Yani ni ile unakuta gari hii ikienda kupita yetu inapita hata bila kuangalia, ama mtu ana cross mbele na angalii.
Wow.
Ndio madereva wanafaa kuwa waangalifu sana. Kuna wakati wewe unaweza fikiria ni mtu anapita mbele, kumbe sio mtu.
Jiintroduce kwa majina ndio tuendelee.
Sawa sawa.
Yeah.
Nashukuru sana kwa nafasi nyingine. Kwa majina na wenye hawanijui watazamaji na wasikilizaji, naitwa Obadia Wanyonyi.
Yeah. Kutoka wapi?
Kwetu ni Western, lakini saa hizi naishi Murang'a kikazi.
Oh, Murang'a.
Kikazi.
Ndio umetoka huko ukakuja huko leo.
Nikakuja huku. Watu walikuwa wameulizia sana, kwa hiyo part 1 wanataka part 2. Na ndio nimejileta leo kusaidia wengine.
Yes.
Na kwenye hiyo part 1 nilisema nashukuru Mungu sana kwa kuruhusu hayo yote nipitie.
Ili wengi wengi wasaidike kupitia kwangu.
Yeah.
Hivyo ndio nimekuja leo.
So karibu sana. Tupe part 2 ya story yako, maana zile comments zilikuwa pale.
Nashukuru sana.
Ai, najua hata wananiona. Karibu karibu niulie pale kwa comments. Huwa nazisoma tu nasema we, vitu zingine unatulia tu.
Hii maisha ni spiritual kabisa. Na kwa wale wenye hawakuwa wameona part 1, ningependa kuwapeleka kupeana overview ya ile part 1 vile ilikuwa.
Yeah.
Nilianza kuota ndoto ama after maisha ya fulani kuenda, nikafika miaka 6 hivi. Nikagundua kumbe mtu anaweza kuwa initiated bila yeye kujua.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa nakata watu na hiyo lengo langu lilikuwa ni damu, nilikuwa nataka kukunywa.
Unakata ukiwa kunywa damu.
Nakata kila mtu, nakata nikikunywa, mwenye nakutana naye nakata na kunywa, nakata na kunywa.
Na hiyo ni kwa ndoto.
Hiyo ni kwa ndoto.
Okay.
Sasa kumbe hiyo ilikuwa ni process ya initiation.
Oh.
Sasa nilikuwa initiated kupitia ndoto bila mimi ufahamu wangu.
We.
Na ndio ningependa kuambia wazazi, tafadhali, kila asubuhi ukiamka uliza mtoto ameota nini.
Yeah.
Hiyo itafungua mwanga wa wewe kumonitor mtoto wangu anaendeleaje. Na the moment umejua mtoto wako hakuna ndoto anapata, hiyo ni red flag ya kwanza. Juu mtu lazima aote.
Ni lazima tu mtu aote.
Lazima mtu aote. Na ukiona adui sasa, tuseme mchawi, kitu ya kwanza anatumianga ni kuondoa ndoto.
Okay.
Ukose unajua Mungu anaongelea, anazungumza na mtu kupitia ndoto na vision.
Yes.
Sasa ndoto yako ikishaondolewa, hakuna vile utajua mambo inaenda aje.
Yeah.
Sasa hivyo ndio wazazi ningependa kuwapa hiyo nini, usia hivyo. Sasa after hiyo ndoto kuendelea hivyo, nikafika sasa class 6.
Yes.
Class 6 ilikuwa around 2009 hapo. Hapo sasa ndio shetani akachukua mwanya. Ujue after initiation umefungua milango mingi sana. Shetani anaweza ingia na mlango yoyote yenye anataka.
Yeah.
Na ndio naambia watu, mwili wako ni kama nyumba.
Yeah.
Na wewe ndio uko na uamuzi wa kuamua ni nani anaingia kwa hiyo nyumba, ni nani aingie.
Yes.
Ndio maana wanasema mwili ni nyumba ya Mungu.
Yeah.
Sasa class 6 kuna roho fulani kaniingia. Mtu angenikosea.
Yeah.
Ukinikosea hivi natamka neno ama kufikiria. Kama umenikosea nasema wewe juu nikinena neno mbaya kuhusu kuua mtu na nikuue wewe, unajua wewe haitakuuma.
Yeah. Eh.
Sasa natafuta mtu within hiyo dakika kadhaa yenye tumekosana, juu ni watu wa karibu, nitajua kwa hii familia unapenda nani na nani sana. Kama we ni mzazi, kama we ni baba, najua unapenda mke wako ama unapenda mtoto fulani.
Yeah.
Sasa mimi tukikosana hivyo nikasirike, natamka tu neno. Nasema mtoto fulani wako hatamaliza wiki, ama bibi yako ama bwanako hatamaliza wiki. Na ni ukweli itafanyika hivyo within a week, ama hiyo nini yenye nimepeana
Yaani unaua watu kwa maneno.
kwa maneno tu. Ndio wanasema neno la kinywa chako iko na nguvu sana.
Sasa hiyo umekuwa initiated already. So ushaanza kutumika.
Lakini bila kujua.
Yeah.
Sasa nimeanza kutumika sasa. Shetani, kuna watu wanatumiwa bila kujua.
Okay.
Sasa after kuwa initiated nikafika class 6, mtu ukinikosea hivyo natamka tu neno na inafanyika hivyo.
Yeah.
Na si ati accident ama nini, utakunywa sumu ama utawekewa mahali, kama ni pombe unapenda, ni chakula, ukienda mahali mtu atakuwekea sumu na hivyo ndio utakufa.
Wa. Wa.
After making sure umekufa, nitakuja ni confirm. Unajua ushago
Hii umemuua ya ukweli sasa.
ya ukweli sasa, huyo rafiki yake, mke wake ama watoto wake, mtu anapenda sana.
So umemuua ya ukweli, ametoka duniani.
Literally ameenda kabisa.
Yes.
Ameenda. Sasa ni ile unajua ushago analetanga mtu siku mbili tatu analala kwa nyumba ndio wa muziki.
Yes. Azikwe.
Sasa mimi nakuja kuconfirm. Ndio kitu iko ndani mwangu ifanye nini? Iridhike. Iridhike, kazi imeenda successful.
Umemuua na umekuja kuconfirm.
Kuconfirm ndio kitu nimebeba ndani mwangu.
Iridhike. Hiyo spirit sasa.
Iridhike. Ikuwe sawa kabisa, ikuwe satisfied.
Kweli ni kazi imefanyika.
Mhm.
Sasa nakuja pale naangalia na confirm kweli ni huyu amelala hapo.
Yeah.
Napitia hapo kando nikuone ukihusunika hapo. Ndio sasa mimi nifurahie, imeenda sawa.
Mm. Wow. Wow.
Sasa hiyo ilikuwa primary.
Eh, waende kwa part 1.
Hiyo ni part 1. Mwenye hakuwa amefuata.
Kuna hiyo link iko hapa, tafadhali. Click hiyo link ukaweze kuwatch part 1.
Aya, hiyo ilikuwa primary, ni kuondoa watu.
Mm. Eh.
Kuenda high school.
Mm.
Ilikuwa mission yangu ya high school ilikuwa to make sure that hakuna kanisa inaendelea.
Mm.
Nikikuja crusade mmeweka mahali, nasimama tu hivi naangalia kitu yenye iko expensive kabisa, yenye mwezi nunua hiyo at the moment hapo hapo.
Mm. Mm. Hapo hapo. Mm.
Sasa na make sure nikikuta kitu kama ni 20,000, 30,000, 50,000, naendea ya 50.
Mm.
Hiyo inachomeka mara hiyo.
Eh.
Ama stima zinapotea.
Mm. Sasa hiyo shetani sasa anakutumia vizuri.
Ananitumia bila ufahamu wangu.
Mm. Mhm.
Sasa nikatumika, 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 hakuna hata CU CA wakienda, bora nisiende hapo.
Mm.
Heri niende entertainment.
Yeah.
Nikienda entertainment wao watashiriki vizuri.
Mm. Mm.
Lakini the moment nimeingia hivi na hakuna mtu alikuwa anajua. Hakuna mtu alikuwa anajua ati ana suspect huyu ni huyu ndiye anajua.
Ni wewe tu na shetani.
Na ndio maana unakutanga mahali unakuta yani shetani anajua kucheza na akili ya wahusika.
Mm.
Unaona kama mimi nakuja kwako.
Mm.
Sasa shetani anajua vile atamanipulate akili yako.
Oh.
Utajua hata utanishuku.
Mhm.
Hivi ndio wanafanyanga.
Mhm. Wa.
Na hiyo wakati wa high school nilikuwa na pesa mingi sana.
Mm. Mm.
Penye sikuwa najua zinatoka wapi.
Uliniambia uko na story ingine, ungependa sasa ueleze before umalizie deliverance.
Juu sasa ilikuwa singeweza kuelezea ikiwa part 1.
Mm. Okay.
Ikiwa part 1 na hii ingine.
Okay.
Lakini sasa ningependa hii nayo, ningependa kusaidia watu sana.
Mm. Mm. Okay.
Vijana wengi wanahangaika na hii mambo, lakini hawana ufahamu kabisa.
Mm. Hata sio vijana tu, mpaka watu wazima.
Hata kuna watu wote hata wazima wenye wameoa,
Yes.
ndoa mingi zinavunjika kupitia hii njia.
Mm.
Na hii hali nimeipitia kwa miaka 10.
Mm. Eh, what?
Sasa naelewa in and out.
10 years.
10 years.
5 5.
5 5.
What?
Na saizi tangu niachane na hii hali inaelekea miaka 5. Sasa inamaanisha niko huru.
Tueleze. Tueleze. Mm.
Hii hali inaitwa masturbation.
Mm.
Masturbation.
Mm.
Na imeathiri watu wengi sana.
Mm.
Na hii hali ilinianzia nikiwa class 7.
Mhm.
Hiyo ilikuwa 2010 nikiwa primary bado.
Mm. Mhm.
Hii hali ilikuja ni kama ilikuja kama hali ukiwa nilikuwa nahisi ni kama nimelala na mwanamke.
Mm. Mhm.
Sasa imefika hiyo climax ya ku ejaculate.
Mm. Mm.
Sasa unahisi ni kama hiyo ni wakati sasa wa kuachilia.
Mm. Mhm.
Inakuja hivyo. Sasa unakuwa initiated na kwaya masturbation.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa katika hiyo hali kwanza ilikuwa inapenda wakati niko na anxious sana.
Mm.
Unakuta mnafanya mtihani, ilikuwa inakuja wakati tunafanya mtihani.
Yes.
Mwalimu akikuja anasema 10 minutes to go.
Mm.
Hiyo hali inakuja. Sasa inamaanisha nini?
Mm.
Mkono imesimama
Mhm.
juu una concentrate na mkono hakuna kusonga.
Mhm. Imesimama. Mm.
Juu sasa memory yako imeenda imeconcentrate na hapo. Sasa unaona hiyo hali lazima umalizane na hiyo hali kwanza.
Tuambie vile ilianza first day, ilianza aje?
Nilikuwa nimekaa tu hivi class wakati wa mtihani tu.
Mm. Yeah.
Juu ilianza wakati wa mtihani.
Mm.
Mwalimu akakuja akasema you should be winding up.
Mm.
Imebaki dakika 15 hivi anakuja. Unaona walimu wakikuja kusema mnafaa mkuwe mnamaliza nini ya mwisho mwisho.
Mm. Yes. Mm.
Nikahisi hiyo hali imekuja. Na ilianza tu hivyo instant.
Mm. Mm.
Unajua mwalimu akikuja tu aseme hivyo, hiyo hali inakuja. Unahisi ni kama umelala na mwanamke.
Mhm.
Na kuna wanadada wengi sana pia huwa wanahisi hivyo, ni kama ameingiwa, uume uko ndani mwake.
Mm. Mhm. Mhm.
Wanadada wanakuanga hivyo, wanahisi hivyo. Lakini sasa juu wewe ni mwanaume, unahisi tu ni kama unataka kutoa.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Sasa hakuna kuandika tena, kila kitu imesimama.
Mhm.
Ndio maana unakuta wanaume wengi wako na stagnation kwa maisha.
Mm.
Sasa kila kitu imesimama, hakuna kitu inaendelea.
Yeah.
Na after hiyo kitu nimejichafua hivyo, Kila kitu inakuwa normal.
Mm.
Sasa nang'ang'ana kumalizia juu sikuwa nimemalizia.
Mm.
Kuandika andika andika, karatasi inapeana. Na sasa hizo niko mwerevu kabisa.
Mhm.
Hiyo karatasi nitakuja nimepata 80 plus.
Mhm. Mhm. Mhm.
Juu nilikuwa nimewaambia mimi sijaipita position 3 primary.
Eh, eh.
Hiyo.
Mm.
Sasa nikaendelea nikaendelea hivyo. Sasa after primary nikamaliza high school, sasa ndio masturbation ikaanza ile serious kabisa.
Mm. Ulisema ilianzia class 7.
Class 7 ile ya kuleta kama nahisi kulala na wanawake.
Okay.
Sasa initiation period inaanza hivyo.
Mhm. Mhm.
Sasa kuenda form 1, class 8 form 1 hapo ndio masturbation sasa ikaanza.
Mm. Okay.
Na watu wanafaa kufahamu masturbation si ati lazima ile ya kutumia mafuta, ya kutumia, wengine high school wanatumia mkate, unakuta block hii mkate ya block wanatoboa shimo hapo.
Mm. Mm. Eh. Eh. Eh.
Hiyo ndio wanafanya nini, wanaweka mafuta ama Blue Band hapo, sasa wanatengeneza shimo.
Eh. Mm.
Wengine wanafanya hivyo.
Eh.
Wanawake ama wanadada nao wanafanya, na kuna sex, nini hizi sex toys, hizo ndio wanafanya nayo.
Yes. Mm.
Lakini kwa utafiti wanaume ndio wanafanya sana masturbation.
Mm. Okay. Mhm.
Wanadada pia wanafanya, lakini sio sana kama wanaume.
Mhm.
Sasa kufika high school,
Mm.
hali sasa ya masturbation, na bado niko na hiyo ugonjwa wa sukari, lakini masturbation nayo imekuwa imeenda level ingine, na masturbation inaathiri memory yako.
Mm. Mhm.
Memory inaenda chini kabisa after kufanya masturbation.
Mm.
Sasa nilikuwa nakuta, unaona loka ya kila ya ukiwa high school kuna kwanga na loka na kiti.
Mm. Eh.
Sasa unasongesha loka hivi karibu na unainama,
Mm. Mhm.
si hapa itakuwa imekuguza hiyo loka hiyo nini mbao, na unajiinua kiasi, si umefinya hizi veins hapa, hiyo masturbation unafanya.
Mm. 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 Aje, hebu watazamaji wanataka kuelewa vizuri.
Unaingia na sifunzi watu ati mkuwe mnafanya.
Eh. Eh.
Unaingia kwa kiti hivi, loka sasa unajua imeinama chini kiasi.
Eh. Mm. Eh.
Sasa ukishaingia hivi, hiyo loka upande wa huku ndani, unaona hiyo edge hapo ndani inakuja inaguza hapa, bora tu hapa tu after tumbo hapa chini, unaona ikishaguza hapo zimefinya hizi nini veins hapa.
Mm. Mm. Yes. Eh. Yes. Hapa kwa kiuno. Eh. Eh. Mm. Mm.
Sasa inamaanisha nini? Umeifinya hivi, inatuma signal hapa.
Mhm. Oh. Mhm.
Ikishatuma signal, unajua nini? Shetani ashakushika mind yako.
Yes.
Unajua kufanya sex inaanzanga kwa mind, kwa mwanaume.
Mm. Eh. Eh.
Sasa imesha kutayarisha unafaa kufanya kitu fulani.
Eh.
Ukishainuka hivi na hii imefinywa na loka, inaanza.
Eh. Nikuulize swali.
Uliza.
Mtu anaweza fanya hiyo kitu bila kutumia mkono umesema?
Hakuna mkono, si ati masturbation lazima utumie mkono ama mafuta.
Unaweza kaa tu hivi na ifanyike.
Unaweza kaa hivi ama hata ufanye miguu. Unaonanga wengine wanafanya hivi.
Eh.
Si amefinya hizi veins hapa.
Eh.
Anajichafua. Hivyo wengi hata sio ama uingize mkono ushike hizi veins hapa ufinye hivi kabisa.
Mm.
Masturbation inaendelea. Na ndio maana mtu anaweza fanya masturbation mkiwa mmekaa hivi.
Eh. Si ila kujificha siku hizi.
Si wengine hakuna. Kwanza kuna unajua mimi Mungu amenipa neema ya kuongea na watu matajiri.
Eh. Eh.
Tajiri mmoja tulikutana tu hivi tukaongea, akaniambia tukaingiana tukaelewana vizuri.
Mm. Mm.
Nikaanza kumuuliza nini nini, akaniambia mimi kuna shida napitia.
Mm.
Na hii shida ni masturbation.
Mm.
Wanaweza kuwa na bibi yake kwa gari wanaendesha.
Mm.
Anaambia bibi yake, hebu kuja huku uendeshe, mimi nirudi backseat.
Mm.
Kumbe anaenda kufanya masturbation.
Wa.
Sasa anakaa tu hivyo, bora aingize mkono afinye hizi veins hapa, yeye anajichafua na inaisha.
Mm.
Na ukifanya masturbation ukimaliza unakuanga na ile yani, sasa nimefanya nini?
Mm. Guilty.
Sasa nimefanya nini?
Mm.
Unakuanga guilty kabisa.
Mm. Mm.
Unasema sasa hii ni ya mwisho.
Oh, una hapa.
Hii ni ya mwisho.
Sitafanya tena.
Sitafanya tena.
Mm.
Lakini hakuna masturbation kuacha kama hauna mtu wa kutembea na wewe kisafari, kukushauri ni ngumu sana.
Mm. Mm. So,
Hata area addiction ya pombe.
Eh.
Area addiction ya pombe. Masturbation ni mbaya.
Wa.
Na masturbation shetani anakuanga punctual.
Mm.
Kama unafanya saa 6, ikifika saa 6 lazima ufanye masturbation.
Mm. Eh.
Na huwezi lala na bibi ama mwanamke yote kila siku, lakini masturbation unafanya kila siku.
Mm.
What? So wewe ungefanya kila siku?
Kila siku, usiku na mchana. Ndio nakuambia kila kitu yako iko under control. Ikifika kama ni saa 6:30 unafanyanga, mind yako inakuambia saa 6 imefika.
Saa 6:30 imefika.
Na ati si ati itakwambia usikie. Vitu unaanza kureact. Huku chini unaanza kuhisi kuna kitu inafaa itoke. Kuna kitu inafaa itoke. Kwanza na hapa chini unahisingi ni kama inafanya fanya hivi. Hiyo kitu imejaa sana, inafaa itoke. Wewe ni kufanya tu, unakuta mtu anafanya tu hivi. Alafu anajifinya kiasi, kitu inatoka. Na ikishatoka inatokanga mingi kabisa. Si kama hii ya kawaida. Inatoka mingi. Ukishajichafua inaisha. Na tena unaanza
Na hizo sperms zinaendanga wapi mkifanya hivyo? Nasikianga sijui zingine
ujue sex ni maagano. Ni maagano.
Yes.
Sasa hiyo ni kama unafanya sex na mapepo.
Oh, masturbation.
Masturbation ni kufanya sex na mapepo. Na ndio maana ukishafanya masturbation umefungua milango mingi sana. Ndio kuna kuanga unakuta mtu anafanya masturbation, kuna kuanga na stagnation, delay, retrogression inakuwa mingi sana. Kijana anatafuta kazi hapati. Kijana memory imeenda chini juu ya masturbation. Masturbation inaharibu memory. Masturbation inaharibu memory. Ni kama ni the same na ugonjwa wa sukari. Inaharibu memory kabisa. Sasa vijana wengi wamemaliza shule, makaratasi wanatembea nayo. Hakuna. Huwezi pata kazi.
So wewe ilishika vizuri ukiwa high school.
High school ndio ilikuwa the worst.
Tueleze sasa vile ulikuwa unaifanya high school. Umetuambia tu moja.
High school sasa ni loka. Loka unaiweka hivi hivyo tu. Alafu kuna ingine ukienda kulala, mimi sikuwa nafanya ati natumia mafuta. Ni mkono tu hivi. Unaweka tu mkono kwa nguo.
Unafinya tu.
Unafinya hizo veins. The moment umezicompress hivyo inatoka.
Kwa nilisikia wengine wanasema wanaweka mkono sijui nini, sijui.
Ama wengine hata unafinya tu hiyo manhood yako unafinya tu hivi.
Ish.
Tunaona ati kunyonga mangi.
Oh, ndio kunyonga mangi.
Ndio kunyonga mangi sasa. Unaifinya, unaicompress. Unajua erection inakujanga, I think I'm sure hii kitu ni ya 18 plus. Juu vitu zenye naongea hapa ni kuelimisha watu. Sasa unaona the moment umeerect, moyo ina pump blood sana huku. Damu mingi inaenda huku, ndio maana ina erect. Sasa hizo veins zinakuanga mingi sana zimejaa. Sasa unaifinya. Ukishaifinya na huku ushaanza kufeel kuna kitu inafaa imejaa, inafaa itoke.
Yes.
Sasa ikishatoka, unatulia, unakuwa sawa.
Unataka kutuambia wakati uliingia high school hukuwa na mademu?
Sikuwa nimeanza bado. Lakini ujue masturbation inafanyanga mtu unachukia mademu. Na unaonanga watu wengine wanasema ati single and happy, chungana nao. Single and happy, chungana nao sasa.
Kuna kitu.
Kuna kitu imefichwa. Hakuna mtu mwenyewe uko normal unaweza ishi bila mwanamke ama mwanaume. Hiyo ni uongo mtupu kabisa. Hakuna.
So kuna wale ambao wameokoka wanasema sisi tumeolewa na Yesu.
Hatuona? Hapana. Hapana. Ujue kanisa siku hizi
Kuna wale ambao wameolewa na Yesu bwana, wewe unapinga kwa nini?
unaolewa na Yesu. Yesu alikuwa ameoa. Hakuna.
Si wanasema wanamtumikia Mungu.
Ujue hii mwili lazima i function normal. Lazima i function normal. Sasa kama damu inatembea kwa mwili, utakosa aje nini hisia za mwili? Na Mungu mwenyewe akiumba wanadamu alisema nini? Enda mjaze nini dunia, mzaane mjaze dunia.
Mzaano.
Inakuanga hivyo. Sasa masturbation inafanyanga mtu anachukia wanawake. Kama we ni mwanamke unachukia mwanaume.
Oh.
Na hizo roho zina wivu kuliko mwanadamu. Hizo maroho ziko na wivu mingi kushinda mwanadamu.
Masturbation ni maroho fulani
Ni maroho. Si ati ni hali tu ati imeanza. Hapana. Ni maroho
umekaribisha.
umekaribisha. Na masturbation haifanywi na mtu mwenye hana destiny mzuri. Lazima uko na destiny mzuri mahali.
Ndio ufanye masturbation. Hii juu masturbation ndio inafanya unasikianga mtu ati destiny zimebadilishwa. Sasa the moment sasa umefika climax, hapo sasa ndio
Zimeshift.
wameshift huyu na huyu. Ndio unakuta mtu amesoma mpaka university. Umaisikia mtu ati amesoma mpaka university na ajua hata kuongea Kiingereza?
Eh. Wako.
Mtu amesoma mpaka university na hawezi ongea hata mbele ya watu. Masturbation inafanyanga mtu self esteem inarudi chini. Huwezi ongea mbele ya watu.
Na wale wenye watumii hawafanyi hivyo na self esteem iko chini, tutasema nini about that?
Sasa ingine kwanza wenye hiyo inakujanga kwanza watu wameoa. Unakuta kwa wewe ni mwanaume, bibi anaongea ili kuhusu wewe. Anakuambia sasa wewe ni mwanaume mgani? Wewe ni mwanaume mgani? Wenzako wananunua magari, wako na mashamba, wewe hauna kitu. Unajua ukiambia mwanaume anakuanga very weak.
Yeah.
Mwanaume anakuanga very weak. Wanawake, kama umeolewa mahali, jaribu kuinua mwanaume wako.
Yeah.
Jaribu kuinua mwanaume wako.
Si ndio?
Mwanaume ukishamdharau hivyo, self esteem yake inaendanga chini. Hata haezi ongea mbele ya watu, haezi enda kutafuta kazi.
Mhm. Yeah.
Na unajua masturbation naye, the moment self esteem imerudi chini, sasa kazi utaenda kutafuta wapi?
Mm. Mm. Eh.
Interview utaenda kuongea mbele ya watu aje?
Eh.
Hakuna. Sasa hivyo ndio wamekufungia kila kitu.
Eh. Wa.
Sasa masturbation imekufungia kila kitu, hata usome mpaka university au utaenda kuongea mbele ya watu.
Eh.
Ati umeenda interview unakuta watu 20.
Mm. Mm.
Sasa wanachagua watu. Wewe utaongea aje? Si hiyo imekufungia mbele.
Juu unasema ni maroho. Wewe ukifanya experience, ulikuwa na experience nini?
Unaona masturbation,
Eh.
yani ukisha kitu ikisha hapa huwezi ona kitu.
Kuna maroho ulikuwa unaona hapo ama nini? Unajua sasa nauliza kwa ule mtu aelewi hizi vitu. Ako like okay, umesema ni maroho, nikifanya nitaona, nitaziona.
Hapana, huwezi. Hata ile yenye nilikuwa nakuambia ati vile nilikuwa initiated, ati inakuja ni kama unahisi ni kama umelala na mwanamke.
Mm. Mm. Eh.
Huwezi ona. Sasa wenye wanaonanga ni wale unakusikianga mtu ati niko na spiritual husband na wives, au wanakujanga kwa ndoto.
Mm. Oh.
Sasa unawaona au spiritual husband and wives, au wanakujanga kwa ndoto, unawaona, lakini sura yenye unawaona nayo sio hiyo.
Mm. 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 Mhm.
Kwanza wenye wanaume na wanawake wenye wanapendanga kuhanyahanya, ukiona mwanamke mahali kasura smart unakataka, hiyo sura ndio watakuja nayo.
Eh. Mm. Eh. Oh.
Hiyo sura ndio watakuja nayo, ndio useme sasa, ah, huyu ni Mwamgonga.
Mm.
Sasa wewe unafurahia, kumbe walikuwa wameleta roho fulani akuja na hiyo sura, ndio wewe ufurahia ati ah, huyo kumbe nimempata.
Mm. Mm.
Na the moment unajua shetani anakuwa mjanja sana.
Yeah.
Anakuja na sura, kwanza anapenda kuattack wanawake. Unajua mwanamke kuvunja ndoa ni rahisi kuliko mwanaume.
Mhm.
Sasa hiyo roho ikikuja kulala na mwanamke ama mwanaume, amani kwa ndoa inaisha.
Eh. Mm.
Unakuta mwanamke hataki kulala na bwanake juu ashalala na hiyo roho.
Eh. Mm.
Hizo roho ziko na wivu sana.
So au wanaziona lakini wewe huzioni.
Kwa ndoto unaona wanakujanga kwa ndoto, wanakuja na sura fulani unaona, lakini mimi masturbation huwezi ona.
Mm. Yes. Mm. Mhm.
Yaani ile hali hisia inakuja tu fulani hivyo tu, unataka tu ulale na mtu.
Mm. Unataka tu ulale na mtu.
Na sasa inafikanga mahali sasa masturbation unaanza kuhisi ni kama kuna kitu kweli, hizo sperm zinataka kutoka, zimefika sasa, ni kama hiyo mahali ya kutoa.
Eh. Mm. Mhm. Mm.
Sasa unaingiza mkono unafanya hivi, ama high school nilikuwa nakwambia unaingia kwa desk hivi, unainua kiasi, unaingia chini, unairudisha, inafinya hapa.
Yeah. Mm. Mhm. Eh.
Mwalimu anafunza, lakini wewe uko mambo zako.
Mm.
Mwalimu anafunza hivi, anaandika. Sasa wewe umewekelea tu mkono hapa juu, akili iko mbali sana.
Eh. Anafunza na wewe unafanya masturbation saa hizo. Hapo kwa desk.
Kwa desk.
Anafunza na uko hapo.
Wewe sasa ukitaka kujua mtu mwenye anafanya masturbation, hakuna movement ya macho.
Mm.
Kila kitu imesimama hivi tu, hakuna movement ya macho.
Oh. Eh, lakini kuna wale watu wanga inafika pahali macho inasimama tu hivyo itingiki na huko kwa masturbation
Kuna nini, kuna kuanga na si ati ni zote, lakini unakuta kwanza high school, mzazi kama uko na mtoto high school, tafadhali jaribu kufuatilia mtoto wako.
ile ya kusubaa ile statue ile. Oh. Eh. Mm.
High school sasa ndio kuna kila kitu. Hivyo ndio organization fulani zinakuja high school zinadanganya watoto ati saizi ukimwi imejaa, magonjwa ya zinaa imejaa.
Takataka zote. Mm. Mm. Mm.
Sasa njia ya kujizuia ili ufanye masturbation.
Mm.
Juu masturbation hakuna ugonjwa, hakuna mimba.
Eh. Mhm. Kuna watu wanaambia watoto hivi shuleni.
Watu wanakuja, unakuta mtu ati anakuja kuongelesha wanafunzi.
Mm.
Hizo ndio vitu amekuja kuwaambia.
Kusema. Wa.
Kwanza kuna story nyingine nilikuwa nafuatilia ati kuna msichana fulani alikuwa amekuja shule na sex toy.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo sasa analipisha wengine kutumia. Sasa yeye anatumia, alafu hao wengine ni kutoa pesa ukitaka kutumia.
Eh.
Sasa anauza shule.
Sio ni ushetani wa hali ya juu.
Watu siku hizi, siwezi sema dunia imeharibika, juu ni watu ndio wameharibu dunia.
Hizi vitu ndio zianze ku happen. Zili happen after umekuwa initiated ama nini? Kwa sababu tuambie umepelekwa marine. Zilianza after umepelekwa marine ama zilianza aje?
Unajua kuna, si nikwambie nilianza kuhisi ni kama nalala na mwanamke.
Eh.
Hizo maroho sasa ndio zilianza
Mhm.
kuniingiza. Hizo maroho after na sasa ni kama unalala na maroho.
Eh.
Ukishalala na maroho, unajua sex is a covenant.
Spiritual thing.
Ni covenant.
Mm.
Ukishafanya hiyo covenant, umefungua milango mingi.
Eh.
Na ndio maana wachawi wakaanza kupata milango.
Mhm.
Mchawi analeta hali ya sukari ikaanza kuingia.
Mm.
Sasa nimefungua milango mingi sana.
Mm. Mm.
Na ndio maana ukitaka kumshinda shetani lazima ukuwe very pure, very pure kabisa.
Mhm. Mm. Yeah. Aha.
Sasa high school nikafanya masturbation, nikafanya masturbation kabisa.
Mm.
Ni ile ilikuwa inafika mchana nafanya, usiku nikienda kulala nafanya.
Mm. Mm. Mara ngapi kwa siku? Mara mbili.
Mara hapana, hata kuna wakati ulikuwa unafanya mara kama tatu hivi.
What? What?
Sasa kuna wakati yenye nilikuwa naumia ni wakati kuna exam.
Yes.
Juu every paper lazima nifanye.
Mhm.
Juu akikuja kusema 10 minutes remaining, lazima hiyo anxiety ikishakuja, hiyo roho inakuja sasa.
Yeah. Mhm.
Lakini huwezi ona ati ni mtu, lakini wewe unahisi ni kama umelala na mtu, sasa ni kuachilia.
Mm. Mm. Mhm. Yes.
Sasa inafika wakati hata kupeleka karatasi ni uoga, juu umejichafua kila mahali.
Mm.
Ndio maana unakutanga watu wengine, mtu amevaa suti na ameachilia shati aje.
Mm. Mm.
Kuna wakati nilikuwa nafanya mara tatu, ikiwa tu hakuna exam, ni mara kama tatu kwa siku.
Yes. Mm. Mhm.
Na saa hiyo sasa juu ilikuwa attack ya ku make sure nisisome kabisa. Juu ujue hiyo masturbation inarudisha memory chini.
Oh. Mm.
Hata na uwezi ongea mbele ya watu.
Yeah.
Uko na uoga ingine mbaya kabisa.
Mm. Ulifanya ukiwa high school, ulifanya for mpaka wapi?
Nakwambia high school nimefanya yote.
What?
High school nimefanya yote.
So mademu huko unataka kuwaona.
Lakini yangu ilikuwa unique.
Eh, tena.
Juu yangu nilikuwa nafanya na bado nilikuwa napenda mademu.
Mm. Hey.
Lakini masturbation ile ya kawaida huwezi ndio unakuta watu wengine wameoa, ako kwa kitanda na bibi yake na bado anafanya masturbation.
Mm. Uongo. Kuna wanaume wako na
Ukweli si utasikia watazamaji.
ni ukweli.
Wanawake hawaongei.
Eh.
Unakuta mwanamume ameoa,
Unaweza pata mtu ameoa, ako na bibi na bado anafanya masturbation.
unafanya, na ukifanya masturbation huwa hautoshelezwi na mwanamke.
Mm.
Hata ukilala nao lazima utaenda kufanya masturbation ndio utosheke.
Kwa nini iko kwa masturbation unique than kuliko nini mwanamke?
Ndio nakwambia ni maroho, ni maroho. Na masturbation unatoanga ile nini, fataki inakuanga ile mingi kabisa.
Eh.
Inakuanga mingi, si kama hii ya kawaida. Unajua unaiforce. Sasa inatoka ikiwa yote.
Mhm. Mm.
Unailazimisha.
Mm.
Na masturbation inafanyanga mtu unaumwa na hizi veins za hapa. Ndio maana unakutanga wanaume wengi reproductive system yao ama organs wanapatanga kansa ya hapa.
Oh. Eh. Eh. Oh.
Unakuta mwanaume ako na kansa ya hapa, reproductive system yake iko na kansa.
Mm.
Ni hizo vitu za masturbation, wengi wao. Sisemi wote, wengi wao.
Yes, yeah. Mhm.
Unakuta mtu ako na kansa ya hapa, ama unakuta na saa zingine, lakini ukilala na spiritual husband ama wife, unakutanga asubuhi ukiwa unaumwa na huko.
Mm. Mm.
Juu anakudrain kabisa.
Oh. Mhm.
Wanakudrain kabisa. Sasa masturbation ni kitu mbaya kabisa.
Mhm. Eh.
Sasa high school yote imekuwa mtindo mimi.
Mm.
Na kuna si ati nilikuwa mimi peke yangu. Wengi, most of them walikuwa wanafanya. Lakini
Ulijuaje hao wengine?
kuna mwingine, wengine walikuwa wanajisahau. Unakuta ametoa nguo zote na amesahau, amegonga blanketi imeanguka huko.
Oh,
Sasa anakutwa asubuhi akiwa uchi mnyama.
umejichafua.
Mnyama bila nguo.
Eh. Eh.
Wengi walikuwa wanafukuzwa juu ukikutwa asubuhi uko hivyo, captain ana report, unafukuzwa.
Mm. Mm.
Lakini ujue shetani akiwa na mission na wewe, anajua njia za kukuficha.
Eh. Mm.
Atakuficha kabisa, atakuficha hautaipatikana. Na high school yote hiyo ndio maisha nimepitia.
Mm. Na high school mademo ulikuwa nao walikuwa wanajua unafanya hivyo?
Hakuna mtu hadi saa hizi ni hapa ndio naongea mara ya kwanza.
Mm. Wacha.
Hakuna mtu
Unatoboa siri.
Hii ni siri yangu.
Hii ni siri umetoboa.
Hakuna mtu anajua. Hakuna mtu anajua.
Ah.
Hakuna mtu anajua.
Hakuna mtu alijua ulikuwa unafanya hivyo.
Hakuna. Ndio nakwambia shetani anaficha mtu. Anaficha mtu.
Na familia yako itaona.
Sasa ujue ikifika mahali unajua mtu anapona na anakuwa huru kupitia ushuhuda.
Mm. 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 Yeah.
Na hiyo ndio itasaidia watu wengine.
Yeah. Kweli. Kweli.
Na unajua kuna wengi, na ni vigumu sana kusikia mtu ameshinda hili tatizo la masturbation.
Mm.
Ni ngumu sana. Umesikia mtu si ndio?
Lakini wewe ulishinda.
Na umesikia mtu mwingine akisema, lakini hawezi kuja ati kwa kamera waongee.
Eh, nimeisikia. Nimai interview mwingine akisema. Lakini sasa yeye alikuwa anaongea akificha ficha.
Hataki.
Mm.
Na ndio pastor yote ukienda kufanya deliverance ya mtu,
Mm.
mtu acha aseme shida zake zote.
Yeah.
Juu kuna watu wanasemanga anataka kuficha maneno fulani. Na unajua deliverance kama hiyo ukifanyia mtu, wewe utapigwa vita.
Mm.
Juu kuna vitu hujui.
Oh.
Unapigwa vita zingine zenye, ndio maana wanasemanga usiingilie kila vita, ati kila mtu unamuombea unamfanyia nini, hapana.
Mm.
Juu kuna watu wengine wanaficha mishale zingine juu yeye anataka tu umuombee aende.
Yeah. Mm. Ah.
Lakini sasa wewe ukishaingia, unajua ukiombea mtu umeingia kwa hiyo vita yake. Na kama alikuwa amekuficha kitu,
Eh. Ni hivyo.
kama anafanyanga masturbation, unajikuta mhubiri wa Mungu umeingia masturbation. Ama kama wewe ulikuwa mambo anapenda wanawake, amekuficha hiyo, wewe unapigwa na hiyo ya wanawake.
Eh. So hizi vitu ukifanya, ulikuwa tu unazifanya bado ukiua watu. Yaani ukifanya masturbation, so ulikuwa agent. So umekuwa initiated sasa.
Sasa niko primary ilikuwa ni ya kuua watu.
Mm.
Hiyo mission nikamalizana nayo.
Eh.
High school ilikuwa ni ya kuzima system ya Mungu isifanye.
Mm.
Kanisa ya Mungu na masturbation.
Na masturbation.
Hiyo nilikuwa nafanya nikiwa mbili.
We.
Nikikuja mahali mitambo imezima na masturbation nafanya. Na pesa napewa.
Hey.
Pesa zilikuwa mingi sana. Na hiyo pesa haikunisaidia juu nilikuwa mgonjwa. Juu nilikuwa nimefungua milango ya magonjwa.
Mhm.
Sasa nilikuwa end term ikifika Nairobi madawa kununua. Nikifungua tena madawa kununua.
Yeah.
Sasa madawa ni mingi. Ndio maana nasema hizi vitu ukiingia, hata kama utapewa mamilioni, hizi pesa hazisaidiangi mtu.
Mm.
Unaweza jenga gorofa ya gorofa kama 10, alafu wanakuambia tunataka hiyo gorofa tuue watu nayo.
Mhm. What? Wanasema kwa hiyo nyumba nataka.
Hiyo nyumba tunataka tuiangushe.
Eh.
Matenanti wote zikwa.
Wow.
Unaona float yako imeenda chini.
Kabisa.
Sasa wanakutumia ama ununue gari.
Mm.
Wanasema tumekupea assignment ya kuua mwezi mmoja uue watu kama 30.
Mm.
Na deadline imefika.
Mm.
Wanakupea option.
Mm.
Wewe kama deadline imefika, iko karibu kufika na hujafanya vile tulikuwa tunataka, tupee gari yako.
Eh.
Gari ya basi kama ya watu 62 inaenda.
Mm. Nikuulize, katika accidents pia ulisema ulikuwa unafanya accidents.
Accident.
Hebu tueleze kunaendanga aje?
Haya, ajali wanatumianga vitu mbili.
Mm. Eh.
Ya kwanza inaitwa astral projection. Astral projection ni ile ushatoa soul yako kwa watu.
Mm. Mm.
Hiyo soul Inatoka hapo ukiwa kwa barabara, ukiona magari huyo mtu anakuanga amesimama kando ya barabara.
Huyo agent.
Huyo mtu anaangusha magari anakuanga amesimama kando ya barabara kwa huko kwa pedestrian, hiyo njia. Hiyo soul yake inatoka inaenda kwa driver, inamchanganya. Driver anachanganyikiwa, yeye anaona hii lane haina gari, hii lane ndio iko na gari. Sasa anasema acha ni overtake niende huko, kumbe hiyo lane ndio yenye ameona haina gari ndio iko na gari, na hii sahii ako speed, anarudi huku na huku penye ameona iko kuna gari hakuna gari, anarudi huku na hiyo imefika. Chop. Hivyo ndio wanafanyanga. Ama unakuta ingine mwanamke unaona anavuka barabara, ukijaribu kushika brake umeenda juu.
So ungejifanya mwanamke?
Wewe unajifanya mwanamke, unaona mwanamke kwanza, silaumu dini yote, lakini most of them unajifanya Muislamu, umejifunga buibui.
Okay.
Ukijifunga buibui, wao dera akiona akishika brake, unajua anaonanga gari yenye inaenda na speed, uendangi gari yenye inaenda polepole, hiyo ya speed kabisa, ili ukikanyaga brake hivi inapenduka ama inaenda kwa mtaro.
Wow.
Hiyo ni ya pili. Kuna ingine hii sasa yenye unahisi kama wewe unapenda wanawake, driver yote mwenye anapenda wanawake ama mambo ya kuhanyahanya ni ngumu sana, juu anakuletea hiyo hali ya ukifanya mwanamke. Ukishaanza kuhisi hiyo hali, unaacha steering, unaiachilia steering, na saa hiyo gari iko mbio.
Yes. Na saa hizo gari iko mbio.
Hawaendagi gari yenye inaenda polepole, ni ile yenye inakaribia 180. Hiyo sasa ndio wanaleta hiyo hali unahisi kwa mwanamke sasa umefikia hiyo hali ya ejaculation sasa. Hiyo climax sasa umefikia climax. Sasa ukifikia climax utaacha kila kitu, steering umeachilia. Naenda hivi. Hivi ndio wanaua watu. Na ningependa sana kama madriver wangefunzwa hii namna vile hao watu wanafanya.
Yes.
Lakini sasa unajua director, hizi sako mingi sana, watu wengi wako kwa hizo vitu. Sasa hawawezi ruhusu madriver wajue hizo vitu.
Lakini sio wote.
Sio wote, sisemi ni wote.
Yes.
Most of them wanakuanga kwa hizo vitu. Na sasa madriver kusema ati wafunzwe, lakini kama we ni driver unaweza nitafuta, nitapeana namba, unaweza nitafuta nikuonyeshe.
Yeah.
Ndio ukiona mtu usikuwe gari iko 120, usikuwe unashika brake kila mahali.
Si ndio?
Na huyo mtu akivuka barabara aangaliangi huku na huku, yeye aangaliangi huku na huku, yeye ana crossing tu.
Hiyo ni spirit.
Na wewe usishike brake.
Pita na yeye.
Pita, pita na yeye.
We.
Ama kuna mwingine anakuja, unaona gari iko huku, gari iko huku, huku kuna mtaro na hapa kuna mtu katikati ya malori tuseme. Hapa kuna mtaro, hapa kuna mtu. Ukijaribu tu kusongesha hivi gari utaenda mtaro. Na huyu mtu ako hapo, hutaki kugonga huyu mtu. Pita na huyo mtu.
Oh, pita na yeye.
Pita na yeye.
We.
Wana kuconfuse ndio uingie mtaro. Uwe hawa watu. Huyu sio mtu.
We.
Hivyo ndio wanafanyanga.
We. So ulifanya accidents ngapi ukiwa kama agent?
Mingi sana. Mingi sana.
Wapi na wapi?
Njia za unaona Nakuru kwenda Eldoret hivyo. Na the moment umeona accident inafanyika mahali, kuna priest hapo. Yaani kuna mtu anaserve hiyo madhabahu, lazima ichungwe na mtu. Kuna mtu ako hapo within, lazima yeye ndiye anashughulikia hiyo madhabahu ya hapo.
Oh.
Ama wakati mwingine unaona usikuwa unakosana na mtu kwa kazi, unamwambia hivi na hivi, mnagorofishana na watu kwa kazi. Mtu anaweza kuharibia kazi vizuri kama hujaokoka, anakuharibia kazi vizuri sana. Anakuambia kuna wenye mtu anaweza kasirika tu hivi na aongee kitu na unafutwa bila kutarajia.
Yeah.
Watu ni wabaya.
Kweli kweli.
Na kwa nini watu wanaweza kuwa na hii swali? Kwa nini shetani hawezi kuja akachukua mtu mwenyewe tu na ako na hiyo uwezo? Mtu hajaokoka shetani anaweza mfikia tu yeye mwenyewe amchukue.
Eh, anatuma ka agent.
Swali kama hiyo. Unajua ni nini? Shetani hatakangi lawama.
Hataki lawama. Ndio sasa tuseme kama anaulizwa na Mungu aseme si ni mtu wako ndiye alinifanyia.
We.
Ni mtu wako ndiye alinifanya hivi. Ndio maana hata kwa familia wakitaka kutoa mtu sacrifice, shetani hawezi kuja ati achukue yeye mwenyewe. Lazima atumie mtu wa familia. Yeye ndiye akuja achukue. Shetani hatakangi lawama.
Lakini wewe ulikuwa unaua aje?
Sasa ujue shetani sasa tuseme shetani anataka sacrifice. Unaona? Hiyo ni tofauti sana, ni kama mtu amenikosea. Unaona? Sasa mimi nilikuwa natumiwa juu unakuta wakati mtu kama amenikosea vitu kama hizo, unajua umekasirisha mtu.
Yeah.
Alafu sasa tulikuwa high school sasa. High school masturbation ikaendelea hivyo, nilikuwa nafanya sasa shida inakuanga hivi. Unachichafua kila wakati. Saa hiyo kuoga lazima uoge kila wakati. Juu sasa ukikaa nayo tena ni shida.
Yeah.
Unakaa nayo tena ni shida. Alafu tena unaumwa na huku chini sana. Juu hizo mishiba unazilazimisha, hizo veins unazilazimisha kila wakati.
Yeah.
Na hiyo hali ikikuja imekuja. Hata ukiwa mahali unaongea na watu.
Yes.
Kwanza inapendanga hapo. Ukiwa kwa kikundi hivi inakuja. Unakuta mtu anafanya hivi. Ama mwingine anajifanya ni kama anajikuna huku ndani. Kumbe kuna kitu anafinya. Hivi. Hivi ndio anafanyanga. Sasa ikaendelea hivyo. Sasa memory nayo tena juu ni masturbation. Klasi hata hakuna concentration juu mwalimu akiwa anafunza, ikifika kwanza wakati wa siku ya kidheri ndio nilikuwa nasumbuliwa sana. Ndio maana unakutanga shule zingine ati sijui wanaekanga mafuta taa ndio nini ya wasireact sana. Sasa unajua shule yetu hawako wanaweka hiyo mafuta. Sasa kidheri naye inaamusha feelings zote.
Eish.
Huku chini kuna jaa. Sasa ni kuingia tu class, unaweka, unajua desk inakuanga na kachuma hapo mbele. Unaweka mguu hapo, miguu inainuka kiasi na hapa unainuka kiasi.
Boy.
Unajimalizia hivyo tu. Kila siku na masaa ikifika lazima utafanya. Upende usipende.
Yes.
Nikang'ang'ana na hiyo, na sasa ubaya sikuwa najua. Ndio maana kwa kitabu ya Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa.
Yeah.
The moment haujajua ili jambo sio la kawaida, utahangaishwa sana.
Yeah.
Utahangaishwa sana. Sasa nikamaliza high school nikapita vizuri, nikaenda university. Sasa university ndio unajua hata kama ni mti inaendanga ikigrow. Sasa hii hali juu imekaa ndani yangu sana, ilikuwa ina grow.
Aha.
Nakumbuka nilikuwa university, kuna wakati hata sikuwa naenda lesson. Ndio nifanya tu hiyo kitu. Ikafika mahali sasa mwili ukadhoofika kabisa. Juu ujue unafanya sana. Na huwezi lala na mwanamke kila siku. Lakini masturbation nayo huwezi pitisha masaa, achana siku, masaa.
Yeah.
Nikafanya, nikafanya, nikafanya. Sasa mwili ukaanza, nilikuwa nikishika kitu mwili mkono inatetemeka tu hivi. Juu nguvu imedhoofika, nikaanza kukonda kabisa.
Yeah.
Cosmate wangu wakaanza kuniambia kwani shida ni nini? Na sasa hiyo mimi si mgonjwa. Si mgonjwa.
Yeah.
Juu hii hali ya shetani nayo ikikujia, hii ugonjwa ya dunia nayo sijuangi, ni vigumu sana kushika. Hii magonjwa ingine inakuanga ngumu, lakini hali ingine inakusukuma kabisa. Na pesa zenye unapata kwa hiyo ukifanya hiyo mambo haisaidiangi mtu.
Ehe.
Haisaidiangi mtu. Unanunua gari inapata accident.
Eish. Wa.
Unasomesha mtoto mpaka university na hiyo pesa anakufa. Hivyo ndio inakuanga. Unajenga nyumba inaanguka. Ndio unakutanga mtu hata amekuwa mganga miaka mingi, lakini baadaye hiyo mali yote inaisha.
Wa, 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 wa.
Sasa hiyo hali ya masturbation imenisumbua kabisa. Imenisumbua kabisa.
Ilienda mpaka ukamaliza form 4.
Form 4 nikamaliza yote hadi university. University yote nikamaliza.
Yaani ukiwa uni bado ulikuwa unafanya?
Nilikuwa nafanya.
Wa.
Yaani shetani, unaona?
Lakini ukiwa university ulikuwa umeacha kuua.
University nilikuwa nimeacha kuua.
Yeah.
High school pia nilikuwa nimeacha kuua, lakini nilikuwa sasa mission yangu ya high school ilikuwa ni Makanisa isiendelee kabisa.
Mhm.
Hata nikikuta stima ikikosa kupotea,
Mm.
vyombo ziharibike, mic iache kuongea.
Mhm. Mhm.
Masturbation inafungianga mtu njia mingi kabisa.
Mm.
Unakuta unaenda kufanya kitu, mipango yako hakuna kitu inaendelea.
Yeah.
Alafu mtu anafanya masturbation akuangi na vision.
Okay.
Unaonanga kila kitu haiwezekani.
Oh. Mhm.
Unaona kama nikienda kutafuta kazi haitawezekana.
Yeah. Aha.
Ukijaribu nini, mimi sikuwa najua hata nasoma nikuwe nani.
Yeah.
Hivyo ndio nilikuwa tu nasoma juu sasa wazazi wamelipa school fees.
Oh, wewe unasoma tu.
Mimi nasoma tu niende.
Eh.
Sikuwa najua mimi nataka kuwa nani.
Mhm.
Vision inapotea.
Eh.
Na ndoa mingi zimeharibika juu ya hii masturbation.
Yeah.
Kuna watu wameoa lakini unakuta mwanamke analalamika, mume wangu aniguzi, mwaka inaenda kuisha.
Mhm.
Juu ukilala na mwanamke kama unafanya masturbation, akuridhishi.
Mm.
Huwezi tosheka, huwezi tosheka ukifanya masturbation.
Hautosheki yani. Eh.
Hata ulale na wanawake 10 kwa siku, huwezi tosheka.
Lazima ufanye hiyo.
Lazima uende ufanye masturbation ndio utakutosheka.
Wa. Wa.
Hiyo hali inafanyika.
So unasema kuna watu wameoana lakini wanafanya bado. Na mabibi zao wanajua.
Wanafanya bado. Na bibi wanajua sasa hawezi complain.
Eh.
Ucomplain na wanajua kwako ulifanya, uliolewa kwanza na harusi, utaenda kusema
By the way.
umeolewa na harusi, watu wametumia mamilioni.
Utaki aibu.
Utaki aibu.
Utaki aibu.
Lakini kitu kama hiyo,
Eh.
wanandoa wakikuja pamoja na watafute mtumishi wa Mungu.
Eh.
Na unajua safari ya masturbation inataka mtu mwenye amepitia hiyo safari ndio atakusaidia.
Si ndio?
Lakini mwenye hajapitia, hata kama ni mtumishi wa Mungu, itakuwa ni hali ngumu kabisa.
Mm.
Ujue masturbation haiendangi mara moja hata kama umefanyiwa deliverance.
Mhm.
Inakujanga, kuna wakati unaweza kaa unahisi tena.
Okay.
Mtu huwa anahisi tena. Lakini the moment umehisi, anza kupinga hiyo maagano.
Aha. Mm.
Anza kupinga hiyo maroho kabisa.
Mhm.
Ukishapinga inaondokanga mara moja.
Mm. Yeah.
Inaondoka. Lakini tena itakuja tena baadaye ikikaa, ndio unakuta katika kitabu cha Luke 11:24 inasema mapepo likishatoka liende likae huko.
Mm. Na revisit. Mm. Mm. Mm.
Likikaa huko likose mahali pa kuingia, litajiambia hivi, acha niende mahali nilitoka.
Mm. Mm.
Likikuta mahali pale penye lilitoka pamefagiliwa pako sawa, na huyu mtu hayuko na ile nguvu yenye alikuwa nayo, inaenda kuita marafiki, kuja tuende tena, kuna pahali pamewekwa pako pazuri kabisa.
Mm. Mhm. Kuna pahali.
Sasa unakuta ile hali yenye huyo mtu alikuwa mwanzoni inakuwa mbaya sasa.
Mhm. Mm.
Sasa kama ulikuwa unafanya masturbation mara moja kwa siku, unaenda mbili ama tatu.
Eh.
Ndio unaenda mingi.
Nenda double.
Ndio mimi nilikuwa high school nilikuwa nafanya mara kama tatu.
Eh. We.
University sasa ndio ikakuwa wasi.
Eh. Tueleze.
Hiyo sasa ndio ilikuwa hata unanikuta nimejifungia kwa room siku yote.
Mhm. Unafanya tu. Eh.
Unakaa kiasi, unaona kama nimefanya asubuhi
Mm.
nakaa kitu kama saa 6 hapo, saa 9 na usiku. Unaona sasa imeenda mara 4.
Eish.
Imeenda mara 4.
Haki.
Sasa inamaanisha unaoga kila wakati.
Wewe unashinda tu kwa maji.
Ama ukae bila nguo sasa.
Unakuwa msafi lakini mchafu bado.
Na saa hiyo sijui unaona vitu kama pornography, vitu zenye zinaweza fanya mtu aingilie hizo vitu.
Mm. Mm.
Kuwatch porno, sijui nini, marafiki.
Mm.
Na ujue akili yako ishashikwa mateka.
Mhm. Eh.
Sasa itakuwa inadirectiwa tu, ebu enda usearch kitu fulani. Unapita Facebook unakuta kitu, kunakuwa na hizo mapicha, una click. Sasa the moment umeclick hivi, unajua Facebook itakuwa tu kila wakati ukifungua FB ndio hizo picha.
Mm.
Sasa hizo ndio utakuwa umezoea kuziona, wanakupea hizo material, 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 material.
Mhm. Mhm. Mm.
The moment umewatch porno, sasa hiyo inaamka.
Inakuja tu automatic.
Na kuna issue fulani hii itashtua watu sana.
Mm. Eh.
Unajua kuna mtu anaweza lala na mtu, kunasema mwanaume amelala na bibi yake na haezi fikia climax, haezi release hadi afikirie kitu fulani
Mm. Mm. Mhm.
ndio aweze kumwaga.
Mm. Mm. Mm.
Ndio wanawake wengine wanakutanga wanalalamika, mbona mume wangu hawezi fikia kileleni?
Mm. Mm.
Hawezi fikia kileleni.
Yeah.
Unakuta mtu ati anafikiria mtu fulani mwenye alilala na yeye kitambo ndiye aweze kumwaga, na ako na bibi yake kwa nyumba, imagine kwa kitanda.
Mm. Eish. Hapo kwa kitanda.
Si mnafanya hilo tendo.
Mm.
Sasa mnafanya lile tendo lakini huwezi release, huwezi mwaga.
Mhm.
Juu akili yako imefanya nini? Imeshikwa.
Imekamatwa.
Sasa lazima ufikirie mwanamke fulani ama porno fulani yenye umeai watch
Mm.
ndio uridhike.
Eh.
Sasa unakuta mwanaume ako tu hapo hapo, hakuna kitu anahisi.
Mhm. Mhm.
Hivyo ndio inakuanga.
Wa.
Ama unakuta mtu mnafanya lile tendo na mashini inazima tu ikiwa ndani.
Mm. Wa.
Inazima ikiwa ndani.
Eh.
Na sasa hiyo kitu inaumizanga mwanaume sana.
Mm. Inamuudhi.
Ama unasikia wengine wanasemanga ati anaambia mwanamke shika shika iamuke.
Eh.
Shika shika uone kama itaamuka.
Eh.
Na kama umefanya masturbation, huwezi pitisha raundi moja.
Mm.
Huwezi pitisha raundi moja hata ufanye aje.
Mm.
Juu unajua hizo veins umezi weaken kabisa, haiwezi simama for long.
Mhm. Mhm. Yeah.
Na ume wako unakuanga mdogo kabisa.
Mm.
Sasa lakini ukiomba Mungu, hiyo hali inaondokanga na mwili wako, uume wako unarudingi vile inafaa kukua.
Mm. Mm. Tuambie your turning point now after umefanya hizi vitu zote, masturbation, umeua watu, umefanya nini?
Sasa deliverance yangu nataka niunganishe na ile part 2.
Eh.
Juu watu part 1, juu watu walikuwa wameuliza sana.
Okay. Eh. Eh.
Na ilikuja hiyo part 1 ya kuua watu, ya kukatakata watu, ya
Mm. Tuliachia pale kama umepelekwa. Mm.
huko Marine Kingdom na Bishop kulikuwa na Bishop A na Bishop B.
Na ni pastor wako.
Bishop A huyu alikuwa ameua mapasta 13.
Mm. Mwenye alikupeleka Marine Kingdom.
Huyo si mwenye alikuwa anampeleka Marine Kingdom.
Oh, yes.
Alikuwa ameua mapasta 13. Unaona kanisani kuna kuanga na ule mtu wa kiherehere anataka kupewa kanisa.
Eh.
Huyo ndio alikuwa anapenda kupewa. Vijana ati ameona amekomaa sana, sasa anataka kanisa.
Mm.
Huyo bishop angekuja
Mhm.
akujengee kanisa, hiyo madhabahu ajue vile atafanya ukarabati, ikue nini, vile atafanya vitu zake.
Mhm. Mm. Mhm.
Alafu sasa haezi kutoa kafara immediately juu watu watashuku.
Eh. Yeah.
Anaacha ufanye kama mwaka mmoja,
Eh.
anakutoa. Ukisimama tu kwa hiyo madhabahu atajua vile ugonjwa itakuja, imani yako iko chini, atakutoa.
Mhm. Yes.
Sasa alikuwa ametoa mapasta 13 kafara.
Eish, kafara. Before wewe.
Sasa unajua mzae pia ni pasta. Sasa yeye ndiye alikuwa atolewe. Mzae babangu.
Mzae. Oh, alikuwa, oh, one of them.
Sasa alikuwa pia alikuwa kwa hiyo branch. Sasa alikuwa amefungua branch.
Oh.
Sasa mzae hakuwa amefungua, hakuwa ati huyu bishop alikuwa amemfungulia, lakini ile mzae alikuwa amefungua church yake.
Mhm. Yes. Mhm.
Sasa wakati ilikuwa imefika sijui ati lazima kama we ni kanisa lazima ukuwe under ministry fulani, management fulani.
Eh. Eh. Eh.
Sasa mzae akatafuta mwavuli wa kujificha kwa huyu.
Aha.
Sasa kumbe ameenda kwa bishop.
Mhm.
Sasa ilikuwa imefika tani yake ya kumtoa, wakashindwa. Sasa juu wameshindwa, wanatafuta. Unaona, mimi nilikuwa natafuta mtu mwenye, vile nilikuwa naua watu kwa maneno, nilikuwa natafuta, siwezi kuua wewe, naua mtu unapenda.
Mm.
Sasa huyu bishop juu alikuwa ameshindwa kuua mzae, akatafuta mtoto mwenye ako karibu na mzae sana.
Mm. Mzae ni babako sasa. Mhm.
Sasa juu ameshindwa mzae, endea mbegu.
Mm. Mhm.
Ndio nataka kuambia wazazi, mkuwe mnaombea watoto sana.
Yeah.
Juu adui akishindwa na wewe, ataendea mbegu yako ambayo ni watoto.
Yes. Mhm.
Sasa huyu bishop mwenye ameshindwa kuua mzae akanikujia mimi.
Eh. Wa. Mm.
Ndio hiyo wakati sasa nilikuwa nimeongea kuhusu nikaparalyze upande mmoja.
Eh. Mm.
Niliamka asubuhi kama upande mmoja umekufa. Hii jicho haioni, mkono haishiki kitu, mguu haikanyagi chini.
Mm. Yeah.
Huyo bishop ndiye alikuwa ameenda. Walienda, hawakuenda pamoja na huyu Bishop B.
Mm.
Pia yeye alienda Kisumu, lakini alienda kivyake.
Okay.
Haya, huyu bishop mwenye alikuwa amepeleka soul yangu Kisumu kwa Marine.
Eh.
Sasa ilikuwa hivi, akipeleka soul, mimi niishi chini miaka mingapi?
Mm.
Miaka 2 bila kutembea.
Eh.
Na hebu niwafunze kitu.
Mhm.
Mtu anapelekwanga soul yake kupitia akijua jina yako, akijua namba yako, akijua information yoyote kukuhusu, wanaandika alafu wanapeleka huko.
Eh. Eh. Mm. Okay. Mhm.
Kama umesoma mpaka mahali fulani, unafanya kazi fulani, unaishi wapi, hivyo ndio wanapelekanga huko information ya kila kitu yako. Soul yako inaenda hivyo.
Mm.
Na watu wenye wanapenda kukasirika, unaona ukiongea maneno mtu anapenda kukasirika sana, wanachukuanga hiyo maneno yako wanapeleka.
Mm. Eh. Oh.
Unaona mtu anakuja kuchokoza tu ukasirike, uongee vibaya, unene vitu, anachukua hiyo maneno yako, ako na spirit fulani ita capture hiyo maneno, alafu anapeleka huko kwa marine.
Uh-huh. Yeah. Mm. Yes. Mhm.
Na kuna kitu ningependa pia kuongezea.
Eh.
Unaona kuna, utaniita next time nikuje niongelee kuna aina tatu ya uchawi.
Eh. Okay.
Kuna black, white na red. Hizo zote ya white ni ya mapastors. Unakuta pastor amefungua kanisa hapa, huyu hataki afungue, anamuendea mlimani kuomba,
Hiyo utakuja ufunze. Mm.
anamuombea, hiyo kanisa inaanguka.
Okay.
Kuna red, red sasa ni hii za accident.
Oh.
Kuna black, black sasa ni hii ya kawaida tu ya Wakisii, Wakamba, nini, kabila zote hizo.
Mhm. Okay. Oh. Mm.
Sasa hizi ya black ni ya kutesa watu, kama yenye nilikuwa nimegonjeka 14 years, ugonjwa wa sukari.
Mm. Mm.
Hiyo ni ya black.
Mhm.
Huwezi kufa, lakini kuhangaika tu.
Eh.
Wakutese uhangaike, huwezi kufa.
Mhm. Mhm.
Unahangaika miaka yako yote tu, unakonda.
Yeah. Mm.
Sasa nilikuwa na huyu Pastor A mwenye alikuwa ananitoa sacrifice, alikuwa anataka kutoa mzae, ikashindikana, wakakujia mimi.
Mm. Yes.
Ndio nikaparalyze upande moja, kila kitu, mdomo ilikuwa imerudi huku.
Eh. Wa.
Nikiwa sasa namalizia university.
Eh.
Mdomo ilikuwa imerudi huku, mkono haishiki kitu, mguu haitembei.
Eh. What?
Sasa hiyo umeamka asubuhi unajikuta hivyo.
Unapata side moja.
Side moja imekufa yote, kutoka juu mpaka chini.
Mm. Mm.
Sikuwa naweza kukaa, hata pikipiki ni kushikwa.
Eh.
Kuenda hospitali wanatuuliza, wanatuambia hakuna ugonjwa. Na saa hiyo niko mbaya.
Wa. Wa.
Huyu Pastor A, Bishop A.
Mm.
Sasa nimeanza story yangu ya deliverance. Watu walikuwa wameulizia sana.
Mm. Eh.
Sasa ikabidi niende nyumbani.
Mm.
Juu huku shule sasa nikaanza, nikapelekwa nyumbani, nikafanyiwa maombezi kiasi nini nini nini.
Mm. Mm.
Saa hiyo hata maji lita 5 siwezi kubeba, nguvu imeisha yote.
Yes.
Sasa hiyo part 1 nilikuwa nimesema mamangu na babangu walikuwa wameachana 1998.
Mm. Eh. Yes.
Sasa kwa boma, kabla nifike kwa boma, unajua adui shetani anakuanga very strategic. Kwa boma walikuwa washakimbia juu, monitoring spirit ishakuja, washajua naenda nyumbani.
Mm. Mhm.
Na ndio maana mtu nilikuwa na yeye, nilikuwa nishatumia maono, kitu ikaniambia usiende Nairobi.
Mm. Aha.
Juu Nairobi kuna basi yenye ningepanda, hao watu wangekufa wote pamoja na mimi.
Mm. Mhm.
Juu walikuwa wametoa hiyo sacrifice, hiyo gari nilikuwa nipande.
Yeah.
Sasa kufika ushago kwa boma wameweka vitu. Nikikaa mahali fulani mwili unakataa.
Mhm.
Sasa ikabidi nikaenda kwa mamangu.
Yes.
Mamangu na hiyo wakati juu mzae alikuwa anajua ninakuanga na ugonjwa wa sukari, tulikuwa tumeenda hospitali tumepewa dawa ya 11,500.
Yeah. Yeah.
Sasa unaona sasa shetani ananyonya pesa zake zinatoka zenye nilikuwa napewa.
Yeah.
Sasa kufika kwa kina mam, madha akaniambia wewe ni kijana mdogo sana kuanza kumeza hizi dawa.
Mhm. Yes.
Kwa hiyo imani kuniinua hiyo imani, nikachukua zile dawa, hiyo madawa yote nilikuwa nimepewa
Mm.
nikatupa kwa choo.
Yes.
Hapo sasa ndio imani yangu iliinuka kabisa.
Mhm. Mhm.
Kupitia imani unaweza fanya mambo mingi sana.
Yeah.
Sasa kwa hiyo harakati nilikuwa kwa mam, nikaanza kuombewa, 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 na mimi pia naomba, naomba, naomba. Sasa nikapata hiyo hamu ya kuomba.
Mm.
Na hiyo wakati yenye nilikuwa nimefungwa, sikuwa napenda kanisa, sikuwa naomba, na nilikuwa naamini siku naomba ndio mambo yangu inaharibika.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa sikuwa naomba mimi.
So uko tu.
Na kuna watu wanaamini hivyo, wanaamini ati wakiomba mambo yao ndio inaharibika kabisa.
Yes.
Hiyo ni mtego shetani anatumia.
Okay.
Sasa anakuaminisha kuwa ukiomba ndio mambo yako inaharibika.
Mhm. Mhm.
Sasa nikaishi, nilikuwa nikiamka kila asubuhi, ilikuwa routine.
Mm.
Psalm 69 ndio nilikuwa nasoma kila siku.
Mm. Yes.
Inasoma pia Psalm 70.
Mm.
Ndio nilikuwa nasoma na naomba, nasoma naomba.
Mhm.
Na nilikuwa nimefunzwa pia hiyo wakati wa deliverance, ukiona hali hiyo, hali juu hii hali haiendangi mara moja, inaendanga pole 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 ikienda.
Eh. Mm.
Sasa nilikuwa naambiwa ukiona hiyo hali imerudi, ikatae.
Mhm. Yes.
Unaanza kuomba hiyo wakati unakataa, unakataa, unakataa.
Mhm. Mhm.
Hiyo hali sasa ikaenda ikaenda, na nilikuwa sikuwa nimemaliza shule.
Mm.
Sasa nikarudi tena Murang'a.
Mm.
Hiyo wakati nimefanyiwa deliverance ujue.
Yes.
Sasa safari inakuanga ngumu kabisa ni after deliverance.
Mm. Oh, after.
After hiyo sasa ndio majaribu inakuanga mingi.
Mhm. Mhm.
Hapo ndio sasa nilikuwa nasema simu yangu ilikuwa inapokelewa, ilikuwa wanapigia watu simu,
Mhm.
na saa hiyo nimefunga, nimezima simu, lakini simu inapigwa.
Yaani wanapiga na wanajibu
Mtu akipiga inachukuliwa
spiritually.
spiritually.
Eh.
Na saa hiyo nimezima, lakini wataifungua.
Eh. Wanajua hadi password.
Wanajua kila kitu. Unakumbuka hiyo wakati nilikuwa nakwambia part 1, nilikuwa nasema kuna wakati status zilikuwa zinajibadilisha.
Yes.
Kabla nikuwe mgonjwa hiyo ya kupigwa na stroke.
Eh.
Status after every 5 minutes status zinabadilishwa.
Mhm. Yes.
Na hizi status zinabadilishwa, zinaandikwa ni kama mtu ako na anahisi ni kama ni mwisho wa safari wa maisha, anaenda kukufa.
Mm. Aha. Yeah.
Hiyo sasa ni kabla nikuwe mgonjwa, sasa stroke inipige upande mmoja.
Yeah.
Hizo status zikaanza kubadilishwa.
Mhm.
Sasa kumbe hiyo wakati ndio simu yangu ilikuwa imekuwa hacked spiritually. Sasa walikuwa na access na simu.
Mhm. Oh, mtu akipiga wanajibu.
Nikiwa nimezima simu imewashwa, nimezima, wanapiga inaingia, na tena wanapigia watu wenye wanaona frequently, wenye ninapigia frequently ndio wanapigia pia.
Mm. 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 Eh. Eh. Sasa wakipiga wanaongea nini?
Na sasa hawaongei, unasema tu hello, lakini hakuna sauti inatoka.
Eh.
Na wewe pia ukipokea hello, lakini hakuna sauti inatoka.
Na nimewahi pigiwa simu na mtu hakuongea.
Na ndio maana unakutanga watu wengine wanakwambianga ukireceive call yoyote na new number usiwahi kuwa wa kwanza kuongea.
Unaweza ongea na mapepo.
Unaweza ongea, labda ni sauti yako wanahitaji.
Oh.
Ukisema hello wanakata.
Eh.
Na kwanza kuna wakati mwingine, acha nikurudishe nyuma kiasi. Unaona nikiwa high school, kuna wakati nilipigiwa simu usiku saa 4 usiku.
Eh. Mm.
Nikaambiwa, nikasema hello. Nikasema, nikauliza ni nani? Anasema ni mimi, ni mimi. Alisema jina ya Kiislamu, akasema niko baharini.
Mm. Eh.
Usiku saa 4 usiku.
Huyu mtu akakwambia ako baharini.
Akaniambia niko baharini.
Eh.
Na saa hiyo mwili ukaanza kutetemeka, kutetemeka, nini, tumbo ikaanza kuniuma.
Mm. What?
Hivyo tu. Sasa after kuombewa, sasa imani yangu imeinuka, niko sawa sasa.
Eh.
Lakini majaribu sasa, majaribu imekuwa mingi.
Yeah. Mhm. Mhm.
Unaota mtu umelala kwa kitanda, mtu analeta hivi mkono yenye mtu hana kichwa, analeta mkono hivi.
Mm.
The moment alikuwa anakaribia kufikia kwa shingo,
Anataka kukunyonga yani. Mm. Ni kukunyonga, anataka kukunyonga.
sasa lakini hana kichwa.
Eh.
Sasa analeta mkono hivi. Na sasa saa hiyo nimeona sheet yenye nimetandika kwa mattress kwa kitanda, naona tu ni hiyo.
Mm. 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 Mm.
Sasa naona mtu analeta mkono hivi, vile alikuwa anafikisha kwa shingo hivi, kashtuka, kaamka.
Mm. Mm. Wa, wa.
Na hiyo wakati ndio nilikuwa naandika barua nirudi shule.
Mm. Wa, wa.
After deliverance sasa ndio unahitaji mtu mwenye amewahi tembea hiyo safari aende na wewe.
Mm.
Bure uwezani, ni ngumu sana, ni ngumu sana.
Mhm. Yeah. Yeah.
Unaacha kitu kwa nyumba unakuta haiko,
Eh.
unaacha kitu hapa unakuta iko hapa.
Aya. Yaani zinakuja hadi kwa nyumba. Zina move vitu.
Hiyo wakati kwanza nilikuwa mgonjwa, tulikuwa watu wawili kwa nyumba.
Eh. Mm.
Na kwa nyumba unajua comrade ya kwa ni ngumu sana kuwa na kiti kwa nyumba.
Eh.
Sasa hiyo wakati tumekaa tunakula, mimi naona mtu watatu na tuko wawili.
Mm. Ah.
Na huyu mtu watatu amekalia kiti na kwa nyumba mimi sina kiti.
What?
Naambia huyu mtu tunakula na yeye, kwa nini leo kumenyesha hivi sana?
Ah.
Na saa hiyo kumewaka jua. Disemba kunanyesha.
What?
Saa hiyo kumewaka jua. Inamaanisha mimi nimechukuliwa huu ulimwengu, nimetolewa.
Uh-huh.
Niko ulimwengu mwingine sasa.
Yeah.
Na sasa kuna watu nataka kufunza watu, kuna wakati mchawi akiona haezi kufikia, huwa anaamsha mtu amekufa.
Eh. Okay.
Anakuja na sura ya mtu fulani, anaanza kukupea advice yenye ya kuaminisha, utaamini kweli ni ukweli.
Mhm.
Sasa mimi ilifikia wakati hao watu wakakosa access ya kunifikia.
Mm.
Juu Mungu, mimi nasemanga Mungu wa kutumana alikuja mwenyewe.
Mm. Yeah. Uh-huh. Aje, tuambie reason.
Juu mimi nilikuwa nikikutana na mtu, ujue ndoto zimerudi.
Mm.
Juu nilikuwa nimenyang'anywa hiyo part 1, nilikuwa nimenyang'anywa ndoto.
Eh. Mm.
Lakini sasa ndoto zangu sasa zimerudi, naota vizuri kabisa.
Aha.
Kuna wakati nilikuwa nikikutana na mtu na adui kwa ndoto, mimi napaa juu.
Mm. Okay.
Yeye anabaki chini, mimi nikupaa, mimi naendea juu sasa.
Mhm.
Hivyo ndio Mungu aliniokoa.
Mm.
Sasa hao maadui hata wakikuja hawezi nikuta, wako chini.
Wako chini.
Sasa mimi napaa juu.
Yeah.
Alafu mtu yoyote mwenye anaenda kwa mganga, Mungu anamleta kwa ndoto.
Mm. Mhm.
Nafuatana na yeye akitoka nyumbani, kama ni bodaboda tunafuatana naye kwa ndoto hadi kwa mganga.
Mhm. Eh.
Akitoka kwa mganga, mimi ni vita na yeye na nitamuua. Nikimuua kwa ndoto ni hivyo, nimemalizana na yeye, hata hainisumbua tena.
Eh. Okay. Okay.
Hivyo ndio Mungu alikuja akanisaidia hivyo.
Mhm. Okay.
Hivyo ndio deliverance yangu ilikuwa haraka sana. Juu Mungu alinisaidia.
Mm.
Na ningependa kuambia watazamaji,
Mm.
mbegu ya Mungu huwa haikufi.
Na aliyekuombea ni nani? Watu wanataka kujua.
Ni apostle.
Okay.
Yeye ndiye alisimama na mimi kwa maombi kabisa. Anaitwa Apostle Omondi, Stephen Omondi.
Anaitwa nani? Tunakusalute. Tunakusalute Omondi.
Saizi alihama ako Karatina.
Oh, Karatina.
Alifungua kanisa nyingine huko Karatina. Yeye ndiye alisimama hata nikikuja Murang'a.
Karatina.
Unajua sasa after deliverance mambo inakuanga ngumu sana.
Mm. Uko na namba yake tumtafute?
Niko na namba yake atakuja.
Ah, tutampigia tuone kama atakuja interview pia yeye. Mm.
Mimi deliverance after deliverance ndio mambo inakuanga ngumu.
Mm. Mhm.
Ujue sasa nimeondoka kwa ile
Slavery.
hiyo nini family nyingine sasa.
Oh yeah.
Sasa wanajaribu after manipulation, kuna kuanga na stage nyingine, intimidation.
Mhm. Oh.
Umetoka huku, hatutakuwa tunakupea hii.
Mm. Okay.
Umetoka huku, hatutakuwa tunakufanyia hii. Sasa pesa zikapotea.
Eh.
Na sasa hiyo naishi kwa nyumba ya wenyewe. Kuna stage nyingine inakujanga inaitwa stage ya rejection sasa.
Okay.
Family members wakanikataa wote.
Na ni kwa kila mtu tu ama kuna watu specific?
Unaona ukifanyiwa deliverance kuna kuanga lazima ukuwe na rejection.
Mm. Ni lazima tu.
Lazima ukuwe na rejection. Ndio sasa uone hauna mtu mwingine urudi kule penye ulikuwa.
Oh, mhm.
So wanaona hakuna support yenye unapata, sasa ndio urudi kule penye ulikuwa.
Kule. Mhm. Mhm.
Sasa deliverance ikaenda hivyo, nikaomba kuomba kwa Mungu akanisaidia.
Mm.
Ni ile naomba sana, naomba sana.
Yeah.
Hata nikiwa natembea kwa barabara nahisi kuna kitu sio, kuna kitu haiendi mzuri.
Mhm. Yes.
Maombi naanza mara hapo. Ama naweza kuwa naota na naanza kuomba nikiwa kwa ndoto.
Ish.
Naweza amuka nikiwa naendelea kuomba.
Wa.
Hivyo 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 wanatuma monitoring spirit. Unaona hizi ma reptiles.
Mm.
Kuna wanyama wengine sijui wanaitwanga aje, sijui kwa Kiswahili.
Mm.
Lakini unakuta kwa nyumba kuna wanyama wengine, kuna wengine kama cockroach, kuna wengine kunguni.
Eh.
Kunguni mtu anaweza itumia ikuje kama pepo ichukue damu yako na ipelekee huyo mtu.
Ah.
Kunguni.
Wewe itabidi umerudi Saturday.
Kunguni.
Saturday, hebu promise tu watu mimi.
Unaona kungu.
Wewe kwanza promise watu kwa show utarudi na utuambie lini.
Nitakuja, nitakuja, nitakuja.
Saturday. Ah, unajua na
Mimi Mungu amenipea na kibali kazi, kazi yenye nafanya Mungu amenipea.
Utakuja Saturday. Aki umepromise watu.
Nitakuja, nitakuja.
Aki Saturday kumaanisha Saturday next week. So hii video
Itakuwa date 1 2 3, date 3.
yako inaingia Sunday. Sunday ya kesho tarehe 27.
Kwa hivyo utakuja Saturday ya tarehe Bas.
Date 3.
So tarehe 4
Niongee mambo ya kunguni.
Na red and white and whatever witchcraft
Kuna uchawi mara tatu. Kuna red, black na white.
na kunguni na cockroach.
Kunguni na cockroach.
Hizo vitu zote atakuja kuongea. So tarehe 4, Saturday, Sunday ya tarehe 4 video itakuwa ndani.
Tarehe 3 mtapata.
Isipokuwa namba yake ndio hiyo hapo kwa comments. Call him. Hiyo ni kesi mkesi na yeye sasa.
Mimi Mungu nafurahia vile Mungu anaendelea kunitumia.
Yeah. Yeah.
Juu mimi Mungu ananipeanga information fulani, anasema fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na nimejifunza mambo mingi sana.
Okay.
Na narudia tena, nashukuru Mungu tena sana kwa kuruhusu nipitie hali hizo zote ili wengine waweze kufaidika.
Tena sana. Wow, tukimalizia like madakika deliverance.
Deliverance. Sasa ilifikia mahali hao maadui wakakosa njia ya kunifikia. Wakafanya aje? My grandfather akaamushwa. Akaanza kukuja kwa ndoto.
Aliyekufa.
Aliyekufa. Hivyo ndio wanatumianga.
Oh, ukitoroka wanatumia.
Wanatumia mtu wa familia, wanamwamsha, wanakuletea kwa ndoto. Ili atanena maneno yenye itakuaminisha kweli ni ukweli. Anaweza kuambia huyu bibi mwenye uko nayo si mzuri.
Okay. Okay.
Juu alianza na kitu yenye uliamini. Atafika mahali aanze kuambia huyu bibi uko nayo si mzuri, tafuta mwingine huyu. Na atakuonyesha labda ulikuwa na ex na huyo ex hajaolewa. Atakwambia fukuza huyu, chukua huyu mwingine.
Babu yako akakuja.
Akakuja babu yangu akakuja kwa ndoto akaniambia nini?
Akaamushwa aliyekufa.
Kamusho akakuja aliyekufa. Alikufa 2016. Na hiyo sasa ni 2022, 2022, 2021 hapo.
Na wanamwamsha akuja kuongelesha.
Kwa ndoto sasa. Akakuja akaniambia, kwanza akaanza hivi. Kwa nini wewe unakuja huku na wewe bado ni mtoto hivi? Sasa inamaanisha mimi nilikuwa nime nini? Ni kama nilikuwa nimekufa. Sasa akaniambia, akaniuliza wewe unakuja huku nini na wewe bado ni mtoto hivi? Hiyo wakati nilikuwa na 27 years.
Yeah.
2021 nilikuwa na 27 years.
Yeah.
Akaniambia wewe umebakisha miaka 72, 70, 75 ndio ukufe. Inamaanisha mimi nafaa kukufa na miaka 102. Hivyo ndio akaniambia. Unaona? Hiyo ikaisha hivyo. Na vile alikuja hivyo, mimi hali ikaanza kuwa sawa. Unaona sasa ameniaminisha. Mara nyingine tena akakuja. Akaniambia kitu yote yenye unaona iko sawa, ukuwa unaomba siku 7. Kitu hiyo peke yake. Usiombe kitu ingine. Kama unataka kupata kazi, ombea kazi siku 7 bila kuombea kitu ingine. Kuna watu kazini penye nilikuwa, silikwambia nilikuwa nafanya security, juu mzae alikuwa amekataa kunilipia semester ya mwisho. Sasa nikajirudia shule kwa njia ya kufanya security usiku. Kwa hiyo security juu nilikuwa na roho ya rejection ilikuwa. Unaona?
Yes.
Roho ya rejection imeingia. Sasa watu kazini hatukuwa tunaelewana.
Oh.
Na grandfather amekuja ameniambia nini? Kama kuna kitu inakusumbua ukuwa unaomba siku 7 kwa wiki bila kuombea kitu ingine.
7 days. 7 days.
Hao watu nataka kuwaondoa. Nilifanya na wasoja 11 mwaka mzima. Kila mwezi na soja. Juu kila soja anakuja ataki anitaki. Anataka kunishtaki huko. Na mimi babu ameniambia nini? Omba siku 7 ukiombea huyu. Sasa kila soja namuombea, Mungu Baba niondolee huyu. Na wiki haiwezi isha. Huyo soja amefukuzwa. Huyo soja amefukuzwa. Masoja 11. Haya, ingine ya tatu sasa.
Yes.
Na unajua akikuja kwa ndoto, si kuwa kwa ndoto si kuwa najua huyu mtu amekufa.
Okay.
Sasa ya tatu alinipigia simu kwa ndoto. Na sauti yake haikuwa sauti ya kawaida. Hapo ndio akili yangu ikafunguka kwa ndoto, nikajua huyu mtu alikufa. Sasa vile nilijua huyu mtu alikufa kwa ndoto, nikakataa stori zake.
Yes.
Na hivyo ndio alipotea.
Wow.
Nikaanza kusema mimi Sitaamuliwa maisha na watu waliokufa. Unajua ukiamushwa hiyo, ukimkubali, ni roho ya kifo inakutafuta.
Mhm.
Ukikubali kumkaribisha, roho ya kifo inakutafuta.
Inakuoma.
Inakuja, inakuja, inakuja. Sasa hivyo ndio niliendelea, deliverance ikaendelea hivyo, nikapata imani yangu ikaongezeka.
Mm.
Nikaanza kuomba. Mimi nakaa tu hivi nahisi kuna kitu mbaya inaendelea.
Mm.
Kuomba, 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 kuomba.
Maombi.
Ndio maana naambia maombi, hakuna kitu kinashinda maombi.
Yeah.
Na mapasta, msizoeshe watu kuwaombea.
Mhm.
Wainue imani zao.
Yeah.
Imani ikisha, unajua ukiinua mtu imani, si ati ni yeye umemsaidia peke yake.
Mm. Yes.
Yeye pia atatumia hiyo imani kusaidia huyu na huyu na ule.
Kweli? Mhm.
Na ndio maana hata ukiomba kazi, usikuwe unaomba ati Mungu akupee kazi.
Yes.
Omba Mungu akupe neema ya kazi, ili hiyo neema utatumia kusaidia wengine wapate kazi.
Aha. Yeah. Mhm.
Sasa ikaenda hivyo, nilikuwa naomba na kitabu ya Matthew 15:13.
Mm.
15:13 inasema kila mmea wote ambao Mungu hajahusika kuupanda unanyauka.
Mm. Mm. Yeah.
Hivi ndio nilikuwa nasema hii hali yenye napitia, Mungu najua haujahusika kwa lolote, iondoe maishani mwangu.
Mm. Yeah.
Inaondoka kabisa.
Mhm.
Haya, kitabu ingine ya Mark 11:23, 24, 25 inasema aje?
Mm. Mm.
Ukiamini chochote chenye unaomba kitafanyika.
Mhm. Mm.
Na kabla haujaomba unafaa kufanya aje?
Yeah.
Kabla haujaomba, katika hiyo kitabu ya Mark 11 kuanzia 23, 24, 25.
Mm. Eh.
Kabla haujaomba, samehe wale wote wenye wamekukosea.
Yeah.
Ndiposa Mungu pia afanye nini? Aweze kukusamea na ajibu mahitaji yako.
Kweli. Yes. Mhm.
Kwa sababu katika kusamehea kuna amani, kuna uponyaji, kuna urejesho na upendo pia.
Yes. Kuna upendo. Mm.
Sasa mimi wale wote familia yangu wenye waliniacha hivyo, juu kulikuwa na rejection, mimi nikawaachilia wote. Na hivyo ndio uponyaji ukaendelea kuingia.
Wow.
Kwa hivyo kama kuna mtu anapitia hali yoyote ngumu na haujawasamehe wahusika, hiyo ndio hatua ya kwanza unafaa kufanya.
Mm. But ni ngumu.
Ni vile shetani anaifanya kuwa ngumu ndani yako,
Mhm. Eh.
hivyo ndio unaendelea kuteseka.
Aha.
Ni ngumu ndio. Kwanza yangu ndio ingekuwa ngumu.
Eh.
Juu mimi imagine umefika 4.2 mtu anaacha kukulipia school fees. Ungesamea aje?
Wah. Wah.
Wewe ungesamea?
Of course. Mimi usikii mtoto wa Mungu wewe. Mimi ni mtoto wa Mungu bwana.
Inakuwa hivyo. Sasa
Au usikii mimi ni mtoto wa Mungu after Yesu ni mimi nafuata.
kila mtu ni mtoto wa Mungu.
Eh.
Sasa ningependa kuambia watazamaji na wasikilizaji, hatua ya kwanza ya uponyaji ni kusamehea.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Na ndio utapata uponyaji, utapata urejesho. Katika kitabu cha Joel 2:25 inasema chochote ambacho kilipotea kupitia njia ya shetani nitakirejesha.
Yes. Mm. Yeah. Hallelujah. Amen.
Joel 2:25 inasema hivyo.
Mhm. Yeah.
Na kitabu cha Isaiah 59 inasema nini?
Yeah.
Inasema watu si ati Mungu ako na masikio yenye haisikii ama ako na macho yenye hayaoni, ila ni dhambi zetu ndio zinafanya nini?
Mm. Mm. Eh.
Mungu asonge mbali na sisi. Sasa ukiwa pure, ukiwa umeomba msamaha na hakuna dhambi unafanya, Mungu kukusaidia ni haraka, uponyaji ni haraka sana.
Mm. Eh. True. Mhm.
Na shetani anatafutanga mwanya yoyote aweze kuingilia.
Eh. Kweli.
Ukitenda dhambi, shetani ameingia hivi.
Kweli. Wow.
Sasa deliverance ikafanyika hivyo, na mimi sasa nimebadilika, niko mtu na nimeokoka kabisa.
So hizi vitu after deliverance na umeng'ang'ana na maombi, hata after zimejaribu kukuja kupitia kwa babu yako aliyekufa, after umekataa zikuja tena.
Hizo za kuna hali kama tuseme hali kama ya masturbation.
Eh.
Kuna wakati unajua mtu wa masturbation akikaa sana chini, hiyo hali inarudingi, unaanza kufeel huku chini ni kama unataka tena kufanya.
Mm. Sorry. Oh. Mhm.
Hizo hali zinakuanga, unajua spirit zinakuanga, tenacity ya spirit inakuanga very high.
Mm. Aha.
Inashikilia, ikishikilia kitu ni ngumu sana kuachilia.
Sasa hizi hali zinakujanga, zinapotea zikirudi, zinapotea zikirudi. Lakini the moment umejua ukweli wa kitu,
Yes.
ukishajua hii ni hali ya kishetani, haiwezi kaa ndani yako.
Okay.
Sasa ningependa kuambia mtazamaji, hata kama umefanyia deliverance, lakini hiyo hali inaendelea kurudi, ikatae na hiyo hali itapotea. Hizi mapepo si ati inaendanga mara moja, inaenda pole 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 pole.
Pole pole, mdogo mdogo.
Na hiyo hali ya deliverance sasa ya masturbation nayo, juu masturbation ilikuwa imenifungia kila kitu, kila kitu mimi.
Yeah.
Self esteem yangu ilikuwa imeenda chini, vision sikuwa nayo.
Yeah.
Kazi after kumaliza university, kazi ikajifunga. Hadi kazi hadi ya kufagia barabara, ya kuosha choo, hadi mjengo walikuwa wanahesabu watu, wanataka watu 6.
Unakosa.
Wewe umesimama huko ati ukue wa kwanza, foreman anaanzia huko. Umesimamia huko ati ukue wa kwanza, foreman anaanzia huko.
Eish.
Ilikuwa hivyo.
Wa.
Haya, kwa hiyo hali ya kazi, Bishop B akaingia tena.
Wa.
Huyo mwenye alipeleka soul yangu huko Marine, ati nikae chini miaka 3 alafu nikufe. Achana na ule mwenye alikuwa ameua mapasta 13. Huyo Bishop B akakuja kwa ndoto, tukakaa, meza ilikuwa imeandaliwa na viti, tukakaa kwa ndoto sasa. Akaniambia kama, akanipea masharti, kama unataka kupata kazi, nimekupea option 2. Brother zangu wawili, nichague mmoja. Brother mmoja ni wa step mother wa huyo mama mwingine, alafu brother mwingine ni wetu, tulizaliwa wanne kwa huyo mama wetu.
Yes.
Akaniambia uchague mmoja utupee, kama si hivyo hautaipata kazi kwa ndoto.
Eish.
Na kweli kama ningekubali kwa ndoto niseme chukua huyu, huyu angeenda.
Yaani lazima umsacrifice ndio upate kazi.
Kama nataka kupata kazi. Na ndio maana nilikuwa nakwambia shetani atakangi lawama. Na ndio maana anataka kupitia kwangu, haezi enda direct. Unaona?
Anataka kuna kamtu pale.
Kuna connection, legal nini ground, hiyo legality. Anataka sasa juu ni mtu wako ndiye amepeana.
Mimi si kuwa.
Mimi sikuwa, sio mimi.
Uliniona?
Uliniona? Sio mimi.
Ule ndio unafaa umdai.
Sasa akaniambia nini? Kama unataka kupata kazi, toa mmoja wa hao, chagua mmoja. Mimi nikakataa kwa ndoto, nikaamuka kwa kiti nikaenda kwa ndoto, mimi nikaamuka nikaenda. Na kuambia kitu cha kushangaza, nilikaa miezi 6 bila kazi yoyote. Juu ya hiyo maagano nilikuwa nimeingizwa hapo nikiwa kwa meza, lakini nikakataa.
Aha. Yeah.
Nikiwa nimekosa kila kitu. Na ujue sasa juu intimidation sasa intimidation zimeanza kukuja. Nifanye hivi nipate kazi, nifanye hivi nipate kazi.
Yes.
Hiyo ndio wakati tena nilikuwa nimekuambia kuna Facebook, kuna link, kwanza kuna mtu alipiga simu ilikuwa inaanza na +166. I think nilienda nikaconfirm huyo mtu sijui ni hiyo Western countries, Nigeria sijui wapi huko. Akaniambia sasa, akapiga simu sikupokea, nikaona link FB. Kuingia hapo tukaongea na huyo jamaa, tukaongea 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 tukaongea. Jamaa akaniambia yeye ni agent. Anapewanga 1.3 kila mwezi Kenyan money. After ukileta mtu mmoja unapewa hii, ukileta huyu unapewa hii, ukileta huyu unapewa hii. Sasa akaniambia wewe, akaniambia nikuje hoteli fulani kubwa sana hapa Nairobi. Niko sure mnaijua, juu ni ya kifahari sana ya Freemason. Akaniambia nikuje hapo. Wanipee nyumba Nakuru, wanipee gari yote yenye nataka. Unaona sasa ni intimidation, wananiambia sasa wanataka kunimanipulate kabisa nirudi na kule.
Yes.
Mimi nikakataa. Wakaniambia kitu yote yenye itafanyika usitulaumu. Hiyo wakati tulikuwa na brother yangu tulikuwa tunapendana sana. Tulikuwa tunaishi na alikuwa amekuja kutembelea kwa Murang'a.
Yes.
Tulikuwa nafanya hii mambo ya kazi ya Kware. Hiyo wakati, hiyo usiku ilikuwa Sunday. Hiyo usiku wakanitafuta sana. Sasa ni ile nikikutana, nilikuwa nakwambia nikikutana na mtu mimi nikupaa juu.
Sasa watu wakanitafuta kwa ndoto.
Mm.
Mimi nikupaa Sunday usiku.
Eh. Eh.
Sasa hiyo kazi ya kware kwanza mimi niliiacha Friday. Hiyo wiki tu yenyewe nimeiacha, nikasema hii kazi siwezi fanya.
Mm. Mm. Yes.
Monday brother yangu akaenda. Hiyo Monday brother yangu kuenda juu ni yeye ndio tulikuwa karibu sana na yeye.
Eh.
Aligongwa na jiwe ya 9 na kona kutoka kama urefu wa hiyo waya.
Eh.
Jiwe ya 9 imetoka huko ikamgonga hapa. Ikatoboa shimo kama hiyo ukiingiza ndani.
Mm.
Lakini ni bahati ya kukufa ako.
Ah. Mm. Mhm.
Sasa huyo bishop na yeye ameniambia nisipotoa brother yangu mmoja sitapata kazi. Nikakaa miezi 6 nimesota kila kitu, hasina kitu yote.
Mhm. Mm.
Nilikuwa ile kauka nikuvae.
Mm.
Mai kuwa na kauka nikuvae.
Mm. Kauka ni kuvaa, nimewahi kuwa nayo.
Kauka nikuvae.
Mm.
Kauka nikuvae nimekuwa nayo.
Yeah.
Saa hizo nafaa kurudi shule, sina kiatu na naenda university na sandal.
Mm. Mm.
Kazi zipewi.
Yeah.
Foreman akisema hivi anaanzia huku nini. Kwanza kuna, lakini nilimsamea.
Mm.
Kuna mwanamke fulani tumai kuwa mjengo.
Yeah.
Akaniambia jambo fulani na liliniuma sana, lakini saa hizi niko sawa.
Okay.
Aliniambia unamaliza university kuja kuchimba choo.
Wah, hiyo ni matusi.
Ndio nakwambia, unaona shetani anakuanga strategic, anapanda mtu mahali.
Eh.
Wewe ukihisi kitu ikikwambia sasa mimi maskini hivi nitaweza kweli?
Mhm.
Anachukua mtu anaweka mahali. Wewe ukitembea mtu akupige na jambo fulani akwambie sasa wewe utaenda wapi na wewe maskini hivyo?
Mm. Yeah. Mhm.
Sasa huyu juu nilikuwa najiona sina kazi na nimaliza university.
Mm. Mm.
Huyo mwanamke ni kama alipandwa mahali anipige na hiyo neno. Aniambie wewe unamaliza university kuja kuchimbia watu choo.
Mhm. Mm.
Saa hiyo sasa tulikuwa tunachimba foundation ya nyumba, unaona vile hiyo mashimo yanachimbwanga hivyo 8 by 8.
Yes. Eh.
Chini inaenda fiti 8, kando kando ni 8. Sasa hiyo ukirusha mchanga hata ni huko juu.
Mm.
Huyo mwanamke amesimama hapo juu ananiambia
Eh. Juu ya shimo.
juu ya shimo. Saa hiyo pesa zimeshikwa mateka.
Eh.
Ukilipwa hiyo saa to, ukilipwa pesa huwezi fika hata na shilingi kwa nyumba. Unanua hizo vitu ndogo ndogo zenye hazina faida.
Yaani wamekufanya, wamechukua mpaka pesa yako.
Pesa haifanyi kitu. Pesa pia umeshika.
Oh, ukipata pesa zinapotea.
Si ati kupotea.
Eh.
Pesa unafanya vitu zenye hata unanua sijui nini, unanua nini, vitu za kukula tu. Ndio ukifika kwa nyumba hutafika na shilingi yote.
Wah.
Ama ukishapata pesa unasikia mtoto ni mgonjwa, tuma fedha. Ama ukipata pesa unasikia mzazi yako hivi, tuma fedha. Hivyo ndio wanafanyanga.
Wah. Mhm.
Hivyo ndio walikuwa wamenikamata sasa after deliverance sasa.
Mm.
Wamenikamata kabisa.
Mm. Mhm.
Nimekamatwa kila hali na kila mtu amenikataa.
Mm. Yeah.
Sasa imagine, heri kukataliwa na rafiki, heri kukataliwa na bibi yako ama mke wako ama mume wako, lakini mtu wa familia mwenye mmegrow pamoja, hiyo kitu ni suicidal sana.
Mm. Mm. Yeah.
Kuna wakati nimefikiria sana kujitoa uhai, lakini Mungu alikuwa anasaidia juu wakati napanga sina hata shilingi moja.
Mm. Mm.
Sasa nitatoa wapi dawa?
Hata kamba utanunua hii.
Nitanunua na nini kamba?
Kamba lazima uende ununue na sio hivi hivi.
Uende ununue.
Na pia lazima
Sasa hiyo nafikiria kujinyonga ama kukunywa dawa, sina hata shilingi moja ya kununua nini.
Wah.
Hivyo ndio maisha ilikuwa.
Aha.
Maisha ikakauka.
Yeah. Mhm.
Lakini nikaendelea, Mungu akanisongesha, akanisongesha, akanisongesha.
Yeah. Yeah.
Alafu kuna kitu kingine ningependa kuongelea kuhusu sperm za mwanaume.
Mm.
Kuna wanaume wanaenda lodging.
Mm.
Alafu mkishamaliza lile tendo, mwanadada anakuambia hiyo mpira funga, nitaenda nitupe.
Mm. Mhm.
Sasa iko connected na hiyo ya masturbation pia. Juu hivyo sasa ndio wanaharibu destiny za watu. Unakuta mwanaume watoto wake ameachana nao, anapeleka watoto wengine hata boarding, lakini wake ni day school na hata hawana viatu.
Mm. Eh.
Sasa hizo sperms, huyo mwanadada anakuambia acha nitatupa, kumbe ako na lengo la kuchukua hizo sperms aenda akubadilishe akili zako, manipulate kila kitu. Unafikiria tu yeye.
Kupitia hizo sperms. Wa.
Unajua sperm ni wewe.
Eh.
Ni wewe. Sasa hivyo watu wanapenda kuenda lodging, ati mwanamke anakuambia acha sperm nitaenda eka hapo kwa dustbin nitaenda nitupe.
Wa. Eh.
We, heri weka kwa mfuko uende nayo.
Uende ukajitupie.
Uende ukajitupie na huko. Lakini usiache ati mwanadada aende na sperm zako ama mtu yoyote.
Eh.
Hivyo ndio wanaharibu ndoa mingi zinaharibika juu ya hiyo. Ukianza Kuna mtu alikuwa ananipea story ati akilala anaota mwanadada fulani.
Mhm. Mm.
Akiamuka hata kwenda kukojoa usiku anafikiria huyo mwanadada.
Mm.
Mchana yote akifanya kazi anamfikiria tu huyo.
Eh.
Kwani ni nini inafanyika? Si ni hizo vitu wamemuendea mahali. Unajua waganga siku hizi, wachawi ni wajanja sana siku hizi.
Eh.
Wanaharibu maisha, na shetani hapendi ndoa. Shetani hapendi ndoa. Na kwa nyumba mkiungana mfanye maombi ya pamoja, hakuna adui ataingia.
Mm. Kweli.
Hakuna adui ataingia.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli.
Na ujue ndo sasa masturbation kama hiyo ama hiyo ya kulala na spiritual wife and husband ndio inaharibu ndoa.
Mm.
Unakuta bibi mmeongea tu usiku vizuri, asubuhi mkiamka mmekosana.
Mm.
Haizi taka ama hata hataki kulala na wewe, hataki umshike.
Mhm.
Juu hizo vitu amelala nazo usiku zimemharibu.
We. We.
Sasa 2022 after deliverance nini?
Mm.
Hiyo hali ya masturbation sasa, hiyo effect yake ikanikujia.
Mm. Mhm.
Unaenda kuguza mlima, mashini inakata.
Eh. Imekwama.
Imekwama.
We. Na saa hizi uko na mashini kwa nyumba.
Unaenda kuguza mlima, mashini inakataa. Ama unaamka asubuhi huku kunauma sana.
Mm. Mhm.
Hata unaweza fikiria labda uko na kansa ama ni nini na hivyo ndio nini inakujanga.
Yes, yes. Mm.
Sasa ningependa kupeana nini effects za masturbation.
Mm. Mm.
Uume wako unakuwa mdogo, memory yako inarudi chini.
Mhm. Mm.
Unachukia mwanamke ama mwanaume.
Mhm.
Kama we ni mwanaume unachukia mwanamke, kama we ni mwanamke hautaki mwanaume.
Mm. Mhm. Mhm.
Destiny yako inabadilishwa kwa hiyo hali.
Hiyo masturbation.
Hiyo masturbation. Juu ujue sex ni covenant.
Mm.
Unafanya maagano na mashetani.
Mhm.
Na umefungua milango ya kila aina ya pepo kuingia ndani mwako.
Mm. Mm.
Sasa the moment umefungua milango, destiny yako inafanyiwa vile inataka.
Mm. Mhm.
Kuna mtu anaweza, unakuta mtu unaweza kuta mahali kuna gari mahali wewe ndio unafaa kuendesha, lakini kuna mtu mwingine anaendesha.
Mm. Wow.
Kwanza mimi nashukuru Mungu,
Mm.
mimi nashukuru Mungu hakunionyesha. Unajua ukiota unajiangalia kwa kioo na ujioni, kuna mtu anaishi maisha yako.
Mm. Oh.
Ukiangalia unaota na umeweka kioo hivi na kwa hiyo kioo ujioni, kuna mtu anaishi maisha yako.
Mm. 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 Okay.
Lakini sasa mimi nashukuru Mungu
Mm.
hakunionyesha ndoto kama hiyo. Mimi alinionyesha direct ni huyu ndiye anaishi maisha yako, na uombe urudishe nyota yako.
Mhm. Mm. So mtu anaweza omba arudishe destiny yake.
Unarudisha. Kama mimi director, mimi nilikuwa kwa hali mbaya kabisa.
Mm.
Kwa hali mbaya kabisa.
Eh.
Na Mungu alinirudishia kila kitu changu.
Wow.
Sasa mtazamaji, kila kitu kinawezekana, lakini lazima usamehe kwanza.
Eh. Uwe na moyo safi.
Samehea wale wote ambao walikukosea.
Mm.
Na ukiona ndoa yoyote inavunjika, sio wanandoa wana target, si wanandoa, watoto.
Yes.
Destiny za watoto ndio zinatafutwa.
Aha.
Sasa nyinyi muachane ndio watoto wahangaike, na labda mtoto utakuta hao watoto hata wengine hawatasoma.
Eh.
Si huyu mtoto ameharibika hivyo.
Hivyo.
Sasa ukiona ndoa inayumba yumba, sio nyinyi mnatafutwa, ni destiny za watoto ndio zinatafutwa.
Mhm. Yes. Mm.
Sasa mjue, na mimi namba yangu nitapeana mwishoni.
Eh.
Mwisho nitapeana, mwisho wa kipindi nitapeana namba.
Mm. Eh. Eh.
Na ukikuja kama uko na mume wako ako na shida, kuja wote, usikuje peke yako.
Hapana, atasema acha nijifiche mimi niende kwanza.
Hapana, hapana, ndoa ni kitu moja. Mkishaoana mnakuwa kitu moja.
Si bwana anasema wewe ende ukasikia alafu utaniita.
Hapana, mume ni kichwa,
Eh.
mke ni shingo.
Shingo.
Sasa hakuna vile kichwa itaenda ya shingo ibaki.
So lazima kichwa itangulie. Mm.
Ndio maana unasema harusi mkipeana nini ahadi, mnasema sasa tutakuwa kitu kimoja.
Eh.
Sasa kama wewe ni mwanamke unajua mume wako anapitia hali kama hiyo, nitafute mkiwa wawili.
Okay. Na pia kama uko masturbation
Kama uko na hali yoyote ya masturbation, nitafute, namba yangu itawekwa hapo.
kutafuta. Mm.
Mimi nitakusaidia vile tutatembea safari pamoja. Na kama kuna mkuu wowote wa shule na ungependa niongeleshe Wanafunzi.
Mm. Eh. Yes.
Niko tayari na nanapatikana.
Okay.
Nitasaidia juu popote mimi nitaenda.
Utaenda mahali popote utaitwa. Okay.
Juu high school ndio mambo mingi inafanyika.
I think tutatengeneza pia topic ya high school.
High school
About schools. I think hiyo pia tutatengeneza.
kuna watu wanakuja kwa kujificha na neno la Mungu.
I think hiyo pia tutahave kufanya kwa sababu high school hapo mtoto anatokanga tu primary akiwa mzuri.
Akiwa mzuri high school.
Akifika tu high school, akifika form 2, yeah.
Wazazi, mtoto akitoka shule, tafadhali chukua muda ukae na yeye. Na hii kuongea na vijana wa shule si ati ni kijana mwenye ameanza masturbation. Unajua wanasema prevention is better than cure.
Yeah.
Sasa mimi nitakuja niongee na mtoto wako ndiye aweze kupata ufahamu wa mapema, na mimi nitasaidia kabisa.
Wow. Wow. Mmesikia? Sasa nataka ufanye hivi. Ongea jambo la mwisho kwa dakika moja na upeane nambari ya simu.
Mimi jambo la mwisho na lina umuhimu kabisa,
Yeah.
Wakristo wafunguke macho. Na Wakristo, unajua saizi Wakristo ati ndio wanaishi maisha ya uchochole.
Si ndio?
Na hiyo ndio Wakristo ningeomba, acheni kubadilisha bidii na maombi. Wewe unaacha kwenda kazi ati juu unaomba Mungu hata nini? Hapana, Mungu anabariki kazi ya mikono yako.
Kona yako, yeah.
Atabariki kazi ya mikono yako aje na wewe unajifungia kwa nyumba.
Yeah.
Tujiinue. Na kuna wakati ukikuta mtu, na tutoe mentality ya mtu akifanikiwa ati ameenda kwa shetani. Kwani Mungu hawezi bariki?
Hiyo ndio swali.
Mungu hawezi peana magari? Mungu hawezi peana pesa?
Hiyo ndio swali.
Sasa Wakristo wanaona mtu akishainuka kiasi hivi wanaanza kusema huyu ameingia kwa mashetani. Hapana, tutoe hiyo akili yetu na Wakristo tutasimama vyema.
Yes. Yeah. Yeah. Wow.
Yes.
Patia nambari.
Namba yangu ya simu ni 07 17 500 997.
Angalia hapa na urudie.
Nambari yangu ya simu ni 07 17 500 997.
Wow. Tunashukuru sana. Sa.
Sawa sawa.
Ni Pastor nani?
Obadia Wanyonyi.
Pastor Obadia Wanyonyi.
Yes.
Very soon tutafanya bishop, si ndio? Kwa sababu zile vitu anafunza zimepita sasa hata pastors. Sasa very soon tutakuwa tunamfanya bishop. So next time atakuwa anakuja anaongelea about red and white and black witchcraft.
Na black na kunguni na inaitwa mende, cockroach mende.
Mende cockroach ile. So mtarajie very soon atakuwa anarudi. Na amepromise, hiyo mimi sija promise.
Nitakuja
So tarehe 4 Sunday, sio wewe utakuwa huko tarehe 3.
tarehe 3. Oh, nitakuwa kwa tarehe 3.
So tarehe 4 watakuwa napata hiyo video. So guys, I want to say thank you so much for always always tuning in. Mimi sina cha kuwalipa, lakini nawaambiaje, Mungu aliye juu mbinguni na akawalipe tu sana, akaweze kuwaongezea mapesa, akaweze kuwa bless kwa sababu mnanunua bundles, mnanunua wifi ili mkaweze kututazama show zetu. I don't take it for granted. Thank you so much. Na leo na feel tu niwaombee God bless na wainue, na kama una kazi upate kazi, na kama kuna jambo aliendi poa kwa maisha yako, Mungu akaweze kuinyoosha. In Jesus name we pray.
Amen.
Amen. Bye bye. See you next time. We love you.